Ndapigiwa 4 months, aha.
So mi nimekaa kwa hiyo show 4 months, but kuna watu wamekaa zaidi ya hiyo miezi plus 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 plus. But saizi unapata watu walishasahaulika.
Yeah.
Watu walishasahaulika. Mimi nimejenga hiyo jina fiti, like mimi siku give up. Mi nilijenga hiyo jina na ujue pia nilipotea one good year nikiwa training.
And then
So kama nilikuwa na chances za kusahaulika zilikuwa very high.
ni hapo.
But still mpaka sahii mi bado na mtu ananiangalia hivi anajua, ah, najua boys bana, najua boys, napenda content yako. But sasa unapatanga watu wengi saizi people don't know me kupitia show. Wananijua kupitia content. Alafu sasa pia ni ile sasa wengine wananiona sasa kwa shows. Jamaa ananiambia, "Ah, mazee nimekuona kwa show fulani, nimekuona kwa advert fulani." But sasa unapatanga ile mbogi nilikuwa nao sasa hiyo time, hiyo show. Unapata mtu watu walishasahaulika saizi mtu hata akitembea ni umkumbuke. Ah, huyu nani? Huyu alikuwa like hivyo.
Na alikuwa like a top character hapo.
Unapatanga alikuwa top character ama walikaa muda yani kushinda mimi.
Ni hiyo potential watu walikuwa wanasema tu. It's the way maybe.
Potential kujituma.
Okay, so ukikuwa pale kwa hiyo show, sawa? What are the things that we mwenyewe from an amateur perspective, unajua kuna ile design unasema, "Ah, bro, ningekuwa hapa kuna vitu fulani ningechange." From an amateur perspective that vile ulitoka huko ukarealize more about the industry, you understood them.
Kuna okay, mi kitu naweza sema, unaona time yenye nilikuwa kwa hiyo show, mi sikuwa mdeadly. So maybe hiyo kutokuwa mdeadly ndio ilisababishanga maybe nikatolewa kwa hiyo show mapema. Juu I was still learning and maybe those guys decided like hatuwezi mkuza ama hatuwezi endelea kumfunza. Ah, huyu bana z. Sijui kama una get. But sahii ningekuwa na such an opportunity. Haijakuja but najua bro, the moment ita click in hivi da, such an opportunity. Ah, bro,
Inshallah. Yani uko ready, uko hungry.
I will be something else. Juu numbers never lie bro.
You're right.
Numbers never lie bro. Me I have numbers. Na si ati niko na numbers ati juu ya kufake ama nini. Me I do me. Most of my content kwanza nafanyanga content kwa kichaka. Mi si shoot content ati nikiwa nimeenda niko kwa hotel sijui wapi.
Hold up, hold up. We bro, endelea tu kukula tu watoto. Cap sijui something something cap 23. Eh bro, nakwambia mimi umeniogopesha to a point that kuna vitu zingine I'm like, come on man, bro, unaweza fungwa juu hiyo story kweli?
Of course ndio. Kwanza acha nikwambie kitu moja, hakunanga ngori inaweza peleka msee ndani faster kama hiyo.
No, of course hiyo, lakini kuna zingine umesema that I was like, I didn't know. Unajua umeleta a lot of nini to my POV.
Unajua sasa ignorance of law is no defense.
You're right.
Ignorance of law is no defense. Kenya inakuwaga hivyo bro.
Which is the pettiest crime mwanamsee yani ameingizwa committee for?
So
Something that is so funny that hawezi amini.
mostly unaona hiyo defilement. Defilement sounds serious at the same time ina sound funny.
Okay.
Juu kuna mtu namuuliza nini nini ilihappen, ananiambia, ah bro, huyu demu mtu wangu bwana, mimi nilikuwa napatana naye mtaani msee, demu tu anakaa tu demu fiti nini nini nini, ako na rasta poa nini, but siku yenyewe alikuja kuappear kwa court bro, huyo demu mamake alimleta akiwa na uniform, akamvisha hadi miwani akawa baby girl, akamsonga na nini, yani msichana aliappear hapo kwa court bro, aliniambia alianza kulia venye aliona tu msichana alitokezea hapo kotini, alianza kulia.
Jeez.
Unaona, by this sometimes unasemanga hata history ya mambo na defilement nini, principals ama headmasters ma principals if nataka wanafaa pia wako wana invite wasee wenye watakuwa wanakuja kueducate hawa watoto na hizi ma stories, like wacha mtoto pia akuwe na ile huruma ya ama ile guiltiness, ile ya as much as I need this, but huyu jamaa as much as ananifatafata yeye ndo ataingia kwa shida.
Humanity.
Like wacha mtoto akuwe na hiyo mindset ya kuwa the moment I'll give this guy a chance, yeye ndo ataumia. Wacha mtoto akuwe na hiyo mindset. Pia itapunguzanga hii tabia ya kuwa kuomoka lazima nikuwe na sponyo. Juu unaangalia hiyo age difference, yani mtoto akuwe na ile mindset ya I'm not supposed to deal with someone who siko age mates na yeye maybe.
Juu of course we mtoi wa shule, mtoto mdogo una deal na nini na boyfriend saa ngapi? But pia wakuwe na hiyo mindset ya sifai kudeal na mtu amenishinda hii age. Juu unapatanga watu wengi wenyewe wanaingianga hizi mangori za defilement, msee labda ako 25, 26 na mtoi labda ni 17 ama 16.
Hebu kiasi. Dante, bro, hebu niweke ISO yangu iko zaidi hapo. Usimind, usipress nini, iko sawa tu. Mi hupenda bro, mi hupenda hivi.
Nashaanza kurekod.
So wacha tu atasongesha ISO. So kuna hii kitu ingine fulani ulikuwa umesema in regards ya, na hii ndo kitu actually fascinated me because I know it's something that happens in Garissa. Una get? So ni ile design, okay sawa, hu msichana amezalisha akiwa underage. Una get? And then since a normal person would be like, okay sawa, we know she's below 18 but amezalisha. Sijui kama una get. So mimi, okay, in my mind, I'm not even gonna lie. Bro, in my mind, I was like, huh, sijui kama una get, I was conflicted. I was not like ready, but I was like, okay.
Nataka kuuliza swali. Msee ni jambazi.
Okay.
Sawa, msee ni jambazi, sawa.
Uh-huh.
Alafu ameibia msee. After ameibia msee, huyo msee ametoka ameibiwa hapo, let's say ameibiwa simu.
Mm-hmm.
Then amesonga pale mbele. Another guy so kwa huyu jamaa ameibiwa simu pale nyuma.
Mm-hmm.
And then huyu jamaa amue naye anamuibia viatu. Ati ah, si ashaibiwa simu. Si acha basi mimi pia nimuibie viatu. That hiyo ina justify kweli hiyo kitendo?
No, it can't.
So makosa ni mako.
Makosa ni makosa.
Acha nikwambie kitu moja kwanza bro, ndo unaweza ingia na ngori kinoma.
Jeez.
Alafu upate judge hata akuangalie hivi.
Mm.
Unajua anaona kama akikuangalia hivi anaweza kuhurumia.
Mm.
So yeye anaangalia tu chini hivi. Ah, mtu wangu wewe kuisha. Wala wewe kuisha bro.
But do you know a lot of people reason like that because
So hapana, mimi naambia tu kitu moja. Unaona mimi sijaji wase wenye wanadilingi na wanawake old.
Mm.
Ati mtu anafuata.
Mm.
Mimi wanajiambia kwa roho yangu wanajiambia, ah, afadhali huyo msee. Juu unaona mimi, okay, according to me, mimi sipendi kudeal na dem mwenye ni agemate wangu.
Mm.
Agemate yangu ama kushuka chini. Juu naonanga reasoning yangu na yake ni tofauti sana.
Mm.
Bro, mademu wadogo kuna tu vile. Kuna tu vile. Unajua mimi ni msee nishazoea vitu straight. It's like this and this and this and this. Sipendi ku waste time. So dem tu mdogo wako venye wewe una reason, si venye yeye ana reason. I'm sure unaonanga hizo ma confession za online, mtu anakuambia ukidate mtu wa 30 years, sijui 35 years, sijui 40 years, hawa watu hata wajuangi kusweet talk. Ama unapigia mtu saa moja unasikia mtu alilala, unafikiri ameenda kuanya, kumbe hata mtu anangorota.
Ni kweli.
Unaget?
Mm.
Yaani hawa watu vitu zao zinakuanga ta ta ta.
Simple.
But sasa unapatanga hawa reasoning yao iko chini.
It's like bado wako fairy tales.
So
Mm-hmm.
mi unaonaga wacha uamue time ya marriage na oa huyu wa chini. But kama nao umeamuanga wewe ni ule msee unataka kujibamba na nini na nini, hebu interact nao wakubwa.
Mm.
Pia ukiwa una interact nao wakubwa, unajua brain yako pia inaendanga ikifunguka. Juu mi wanasema kitu moja, unaona a woman of your age can be a very responsible mother kukushinda wewe mwenye wewe ni age mate yake, but wewe huwezi kuwa responsible father venye labda ni she's a responsible mother, a woman of your age, a lady of your age.
Mm-hmm. Mm.
So ukiwa na dealing na mwanamke mwenye kidogo
Ako juu.
ako juu, kuna venye reasoning yenu kitambo umvute mreason naye same, itabidi tu juu. Of course you will want to be like, unataka kuwa mwanaume, I want to be a man bana, let me be a man.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So you will need to pull up your socks ndio ukuje ufike ligi moja naye na ukue juu kidogo. Unajua wewe tayari inakusaidianga kiakili kugrow,
Mm.
akili yako inaendanga ikifunguka zaidi. But sababu imagine una deal na mtu wa chini, kwanza una risk, alafu there's nothing like you're going to gain at the moment. Juu it's like wewe utakuwa tu unamdominate, like wewe sasa unammanipulate.
To be honest, you're right when it comes to kama una date, if you're married, sawa, afadhali uende younger because of pia duration ya marriage.
Yeah, now kwa sababu unaambiwa you are the head of the family, so kuna hiyo respect ya kitu ya kwanza, ah, ameona bwanangu ameona mengi.
Mm. Mm.
But kama wewe ni mtu umeamua unataka kujibamba na life na experience na nini, ujifunze funze, yani kitambo now you get the right person, deal na mtu wa juu,
Mm.
ama least deal na mtu wa level yako, age yako. Unajua pia ni ngumu kumarry msee wa age yako kwanza, ni ngumu.
Mm.
But Unapatanga ni rahisi kumarry msee wa chini, marriage inaweza last. Na ukiamua una marry msee wa juu yako, lazima ukuwe umekaa naye muda. So all in all, vyovyote vile itakavyokuwa, mind ikiwa umeshadili na mtu wa juu, mind ikakomaa fiti, the moment unakuja una get married na huyu wa chini, utaweza kumcontrol. Na si ati kumcontrol, like, utaweza kuishi naye fiti. Juu utakuwa unamuunderstand zile moves anataka kumake. Na at least you can be a good decision maker sasa kwa hiyo nyumba.
Back to your story ya defilement, eh? Kuna hizi cases nimesikia, umesikia, and personally huko Garissa ni kitu imehappen where the mother comes, the mother akona shida na buda, wako na grudges zao, but now the mother involves the kid in the grudge. Anamwambia, "We sema babako amekurape." Even years, like even years ikikam that even the kid akikuja akikuwa na conscience anasema, "By the way, it did happen." Hu jamaa is toka. Kuna kesi iko huko, by the way, sijui kama umeona, ilikuwa ime on Citizen. In that case study ama in that scenario, what is, because wewe ume hang around hawa wafungwa most of the time, what is the psychology of that person? Because pia there's that psychology of a new inmate akiingia prison, the first 3 days niko sure it's horror for them, yani they are trying to everything iko overwhelming na nini. So wewe kaa mse uko kwa this specific industry, what do you think ni kitu inafaa kuletwa in order to protect men against such? Because unachiki one thing, if a woman right now claims rape, hata kama huyu jamaa akitoka innocent for life, atabrand hiyo rapist, hiyo jina rapist. Na nimekuja kuangalia kama hizi vitu, nimesahau the other name for it, sipendangi kuita lie detector, inakaa too basic. Is there a way watu wanaweza tumia lie detector kwa kotini ikikam sasa kwa that scenario?
Unajua nini detector?
Lie detector, like for example, your wife amesema.
Now let me tell you something.
Aha.
Unaonanga zile lie detector. Lie detector unajua inaweza kuwa manipulated hivi hivi. Let's say tulikuwa tunakuchase, tunakufukuza mbio, and then by bad luck gari katokea ikakugonga. All in all, you are the reason as to why huyu msee alidedi. Juu mlikuwa mnamkimbiza labda nini na akagongwa na gari. Ingekuwa mumkimbizi, maybe hiyo gari haingemgonga. Ama maybe mlikuwa mnamkimbiza akaanguka labda akadungika na kitu akadedi. Lie detector unaulizwa kitu moja. Did you kill him?
Okay.
Wewe ukishasema no, I did not, ile lie detector ikidetect, of course wewe hukuua huyo mtu, alianguka ndio akafanya nini, but you are the reason as to why yule msee alidedi.
Akanini.
So unaonanga lie detector isha detect kuwa huyu msee amesema ukweli, si yeye alimuua.
I get you.
Umesave, but wewe ndio sababu ya huyu msee kudedi.
Okay, in that context sasa tuiweke kwa hii design ya huu dem amekudangalia ati umerape mtoto wako. So in that case unajua si you're not the cause.
Haya.
Hapa ukiulizwa, is it a yes or no?
Ushawahi ona zikifunction kwa koti yote maybe in Africa hizo lie detectors?
No, I've not.
Hazijawahi. So kitu mimi huwa naambia watu hivi kwa scenarios mingi sana. Kuna siku nilitengeneza content nikaambia wase, try your level best ujaribu ku keep evidence. Ujaribu tu keep evidence left, right and center. Bora usileak ile kitu. Ilikaa funny, ilikaa weird sometimes, wengine wakaonanga kama hiyo kitu ni makosa na nini. But all in all, unajua it's for your own safety. Kuna kuanga na hii picha, like hii scenario yenyewe unapatanga labda dem ni socialite, anaenda anajaribu kuseduce jamaa fulani mwenye ako na madoo nini, and then huyu jamaa akienda naye home nini nini, akihave the things ana have na yeye, dem anajipeleka usia, anaenda na claim kule mse alimrape.
Rape.
Na siku na DNA vitu zinaangaliwa na nini, ah, yenyewe kweli huyu dem amefanya hivi na hivi. Ikiangaliwa yenyewe kweli DNA yako iko hapo hivyo, unajua wewe huwezi jitoa. But sasa I just want to ask you, hebu imagine kungekuwa na kitu kama let's say CCTV zenye ziko hidden, ionyeshe tu labda yeye alicooperate, sound, sauti, chats, ametoka, ni aje uko fit, umefika salama, did you enjoy your time, nini nini nini, zile responses zenye amekupatia. Unajua those are the things that zenye unaweza provide useme, ona miss, I didn't force her. I didn't force her. Una get? Mimi naambia tu bora usileak hizo vitu. Kwa sababu ukileak hizo vitu it's like you are sharing Insensitive data maybe online unazipia like yenye haifai.
Mm.
Unaona? Manake kuna sheria ya data protection.
Mhm.
So maybe mbona unanianika? You get my point? So mimi nilikuwa naambia wasee, jaribu juu chini.
Mm.
Wewe jua tu venye utafanya bro, ukeep tu evidence ya kukufanya ukue nje ya ngori. Yaani the moment unaenda kuface kitu yote na usha suspect kuwa hii kitu inaweza kuwa tricky, hii kitu inaweza kuwa ngori, kuwa in a position whereby unaweza save up for evidence.
Mm.
Askari wengi wana reason hiyo style.
Mm.
Bro, askari ni ngumu akupatie simu upige. Juu kwa akili yake ashajiambia, what if msee ni robber?
You're right.
Achukue simu yangu apige msee, labda huyo msee labda ni terrorist nini. Unajua, alafu bro, the moment kesi imeenda hivi, alafu ikakuja ikagonga nda askari.
Mm, that's it.
We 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 we. Yaani bro, inakuanga kama pesa wewe ndio you are the main suspect. Inaonekana wewe you are the master plan. Sijui kama unapata hiyo picha.
Maget.
Askari sasa wanakuwa wana reason hiyo style.
Mm.
Askari hawezi enda kwa fundi apatie fundi simu yake amtengenezee, and then fundi tuseme amwambie hii simu yako ita take time, si nikupatie hii simu utumie, like unipe simu nyingine.
Mm. Ah, no.
Askari kwa akili yake tena anajiambia, nichukue sim card yangu niingize kwa simu nyingine na sijui kama ili like hivyo ndo askari wana reason. So all in all wanajaribu kujiweka nje ya ngori kabisa.
In fact, do you know the guy who told me that kuna time nilipoteza simu yangu years ago. Akasema, "Ah, hata achana na hiyo simu imeenda." It's like nilipoteza last week nikachapia best yangu like this week. Jamaa akanishika akanipeleka Kasarani akasema just andikisha tu. Andikisha imepotea, you don't know what's going. No, baadaye nikakumbuka, ama nikakuja kurealize inaweza tumika in crime, alafu baadaye mimi ndo nishikwe just out of nowhere. Na by the time sasa hizi mastori zimeisha,
Bas. Leave alone hata simu, unaona hata ATM, credit card, sim card inaweza anguka kwa crime scene hivi.
scratch card.
Yeah, hiyo credit card, yeah, scratch card inaweza anguka tu kwa crime scene hivi. Kitambo ukuje ujitoe kwa hiyo ngori ya kuwa manzee bana, mimi it's not me.
It's not me.
Ulishaka remand bro, ushasa vile time yenye ulihukumiwa nao. Let's say tumekushika leo tukakuhukumu leo leo, so huko remand bro, kama umechapa 5 years, hata hii sentence labda ungetandikwa tu 5 years.
God damn.
Kama tungekufanyia leo kwa leo, labda uhukumiwe leo, ungekuwa tushakupiga tu, wewe umehukumiwa miaka 5. So yani bro, kitambo utoke, either wewe ulikuwa innocent ama ulikuwa tu ulikuwa guilty, unaona?
Na hakuna reparations.
So sometimes okay, mimi naona ma court za majuu unapatanga mtu ako ile in a position whereby anaweza claim damages like mimi mtabidi mmenilipa juu mmenipotezea time yangu huko ndani nini nini. But na feel same thing can happen in Kenya kama utakuwa uko na lawyer mzuri mwenye anaweza push hiyo maneno. Client wangu labda kwa per day anatengenezaga pesa fulani fulani. Unaget? Na nyinyi mmemfungia hapa ndani, amekaa for hii period yote. So bana sisi tunataka tulipwe damages hivi na hivi na hivi na hivi. And maybe at one point or another maybe the state will decide, sawa, acha tulipe huyu mtu. Unaona kama hiyo story yenye unasema mzazi anaekelewa kuwa alirape mtoto wake.
Mm.
Nimeona hizo, nimefuatilianga hizo ma court sessions zenye zinahappening huko nje nje.
Mm.
Scenario inapata ni ati, unajua, unaona ukiingianga ndani bro, kama wewe kweli umefanyanga makosa, kuchange is up to you. Na kukua deadly pia sometimes it's up to you.
Mm. Mm.
So wewe mwenyewe pia at some point ni kuamua. As much as kuna ile unakuwa pushed to a point whereby ubadilike. Ukiamua hutaki, kama ukiamua hutaki utatoka ukiwa mbaya zaidi.
Mm.
So kuna ule mzazi bro atatoka ambaye, ah, huyu jamaa bana, si ukweli kitu haiku happen. Hii kitu haiku happen. There is this scenario. Sasa tumalize hii kwanza.
Mm.
Umse hii kitu haiku happen na nini na nini. Then kesi ya judge amue basi wacha tu hii kesi ikuwe withdrawn. Kama ni yule mtu aliamua kama mmenifanyia ubaya mimi nami tunamalizana na nyinyi. Unapata mnamalizana na nyinyi na narudi ndani. Unajua kuna so mtu anaitwanga jailbird. Ni yule mtu ametoka akiwa na ubaya. But pia still kitambo utoke huku nje, unajua kuna kuanga na unit fulani ya maaskari wanakuanga in charge hiyo, wanakuongelesha, wanajaribu kuadvise na nini na nini, hata kama mtu amekufanyia ubaya nini, mostly wanakuanga ma chaplain ama labda pastors, masheikh wanakuongelesha, hata kama mtu alikufanyia ubaya na nini na nini, it's not worth it wewe kwenda kurevenge urudi tena na so wanakuongelesha.
Mm. Mm.
But kuna ule mwingine anaamua, I mean, I have nothing to lose bro, ikue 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 ikue, naamua sasa kama natoka nje, si muliniekelea, anafanya tu picha mbaya.
Mm.
Next week unaona, na kuna mwingine labda anafanya hivyo kabisa intentionally, maybe labda ana feel labda huku nje life yake iko at threat, unaona.
Mm.
So mi naona kitu yote, I repeat again, kitu yote yenye unafanya jaribu sana ukuwe in a position whereby Mnaweza prove kitu. There should be evidence. Hata kama ile mtoto wako unaekelewa. Ndio bro ya mtoi bro, unajua akisema ni hivyo. So mi huwa napendanga sana kupreach history ya defilement juu unapata kuna mwingine anakuambia aliekelewa. Unapatanga msee anakuambia huyu mama alifanya hivi ndio mimi nimpe do, venye mimi nilikataa akaamua anapushini aje, anapushia agenda niingie ndani. I know of someone mwenye aliambiwa venye alinielezea, I don't know, but venye alinielezea, aliniambia aliambiwa achukue loan ya 1.2 apatie mama withdraw case ama aende ndani.
Okay. Uh-huh. Okay. Mhm.
Na huyo msee venye anasema doctor alikuwa pushed aandike labda hiyo record mbaya, kutokana na venye huyo jamaa alinielezea, aandike hiyo report mbaya nini.
Hiyo ni report. Uh-huh.
But sasa unajua jela wewe, so long as ulishaproviwa mtu wangu wewe uko na ngori, ni hivyo.
Mm.
Unaona? But kama tungekuwa na good lawyers wenye wanaweza waka challenge system fit, like we need proof. Sasa kama hiyo mtoto umemwekelea, unajua unaona demu akirepiwa, mfano demu amerepiwa na nini na nini, kama hakuna vitu zinaweza kuattract ama hata hakuna si juu unapatanga demu alirepiwa alafu akaenda akaoga. Ukienda hospitali kama ulishaoga mtu wangu ni hivyo. Hiyo evidence ya kurepiwa kama umejiosha nini mostly inakuanga imeenda, not unless umekatwa katwa nini hizo.
Mm.
But unapatanga ukishaoga pia nao inakuwa ndio unapatanga mtu unakuwa advice ukifanywa kitu mbaya kama hiyo unajipeleka usitu venye huko.
Mm.
But sasa ukijipatanga ulishaoga. So tunarudi hapa hivi kwa hii issue ya unapatanga mtoto ameambiwa na mamake, hebu sema alikufanya hivi na hivi. So wewe mtu mwenye umekuwa accused ukiwa na yule lawyer mwenye anaweza push hii agenda ya tunataka proof, a documented proof ya kuwa ama footage ama nini ama nini.
Mhm.
Tukiwa in such scenario, like tukiwa na such lawyers, hatuwezi kuwa hapa tukisema kwa huyu jamaa aliekelewa na nini na nini na nini.
Mhm.
But sasa unajua vitu kama hizo mtu wangu kwa hapa ni area yetu huku.
That's it. Hakuna systems in place.
Juu mtu anajaribu kupiga hesabu anaangalia, mtu wangu lawyer nitamlipa pesa ngapi?
Mm. Na kuna time ingine pia we mwenyewe like you're just pressured kusema tu sawa basi.
Kuna hiyo position, lakini bro mimi huwa nasema kitu moja bro, if unajua kitu haukufanya, kataa na umake sure they give out evidence yenye inatosha kabisa.
Mm.
Evidence yenye inatosha kabisa. But I'm not saying that these things normally happen in Kenya, but in movies we normally sometimes, in movies, sijasema Kenya, but in movies sometimes we normally see they are cooked evidence yenye ziko cooked.
Mm. Mm. So let me ask, uh-huh.
Kuna watu kesi zao wanaangalia kabisa, unajua kabisa huyu msee hakufanya ngori. Unajua kabisa huyu msee ni hivi na hivi na hivi na hivi. But sasa system imemweka hiyo position.
Mm.
Alafu sasa unapatanga labda kwa hizo movie sasa. Kwa hizo movie unapata media inatumiwa ku spice up hiyo story.
Yeah. Okay.
So sisi tuko ile position tunajiambia, ah, bro Nasir bana alifanya hivi, Nasir alifanya hivi bana. But in real sense bro, media inatumiwa ku cook hii story juu unapatanga tumelipa do kwa media.
Mm.
Kwa hizo movie sasa unapata movie actor ameenda akalipa do kwa media ndo mambo iharibike, tuna spice up hizo vitu.
Mm.
This thing normally happens.
Mm.
So mimi hata huwa naambia watu kitu moja. Kesi yenye imetrend sana, there's more to that case than whatever you guys are seeing.
Mm. Put up in there. The same thing nilikuwa nasema nikaona content yako ya Bruce. Tulikuwa tuna discuss hapa na Dante. Same same thing you said kwa hiyo content yako. Funny thing enough nikiangalia leo. I was like, hey, leo tutakuwa na talking fiti na Fabio because it's the same thing I said. Maybe this is another way of looking at it. I don't like to say something didn't happen. I always like bringing new scenarios ama other ways of looking at things. Sawa, whatever happened to Bruce, bro, mi naikashifu. That's haifai ku happen kwa mwanaume. But what if the nani haikuwa Abdul Nasir? Unaget? Maybe his enemies did that. Ndio sasa all fingers point kwa nani?
And that is whatever he said in that kwa hiyo content. Though sikuwa nataka kuiongelea hivyo ati sana in details, but sasa nitakupatia hii scenario. Movie.
Movie.
Sawa, movie. Jamaa fulani, stero fulani, mtu wangu hapo anaitwa Osama mwanangu. Osama ni msee fulani mdeadly, mtu wangu ameingia kwa business fiti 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 fiti, akashika akashika akashika. Sawa? Alafu kuna msee mwingine hapo kando anaitwa Ali. Ali budake alikuwa milionea. Sawa?
Alikuwa millionaire, so budake pia akafunza Ali kufanya anaweza make moves na nini na nini na nini, kwa sababu buda tayari ashaji establish. But huyo Osama ni mtu alikuja akajibuildia mwenyewe peke yake polepole. So Ali ako na ile spirit ya bro, mimi I come from a rich family mzee, wewe umekuja ukanipata. So all in all, kama tuko kwa hii market pamoja, mi na wewe need tunaenda kama ni equal equal, but at the end of the day I'm supposed to dominate kwa sababu mimi budangu was here, wewe ulifanya kukuja. But sasa unacheki at some point unapatanga labda Osama alishatangulia kwa hii market akakita mizizi kitambo Ali agrow, kwa sababu Ali bado alikuwa anafunzwa na mzazi. So Osama akakita mizizi fiti fiti fiti, alafu baadaye ikafika time sasa Osama time yake ikapita, so ikabidi labda Osama lazima akubali Ali na pia aingie achukue usukani.
Achukua.
But sasa since mimi kama Osama nilikuwa nisha dominate kwa hii market fiti, pia nataka Ali maybe I work on my interest, kitu kaa hiyo. Like lazima ufuate hizi rules na hivi na hivi na hivi na hivi. But Ali bado pia niko na ile spirit ya maybe bro, budangu mimi alikuwa millionaire, utaniambia nini bana? Una get? So mimi nakucheki, mimi kama Osama labda nakucheki nakwambia, so unajaribu kuniletea kichwa ati juu unakutanga ati wewe unaweza dominate juu ati budako alikuwa kwa industry amekukuza nini. Na mimi ni self made, sio? So nitakuonesha. So najaribu kukuweka in a position whereby naamua sana nataka nikumalize kibiashara. So nakucreatia scenario moja deadly yenye watu hawata expect na wewe. Wewe unauza nyama, si ndio? Unauzia watu nyama, mtu wangu, wewe ndio unauzanga bucha fiti pale nini. So nakuja na kucreatia scenario moja na mwana tafuta watu kama kadhaa hivi wanasema wewe unauzia watu nyama za watu.
That's it.
Hiyo hoteli yako si imeshika sana kwa sababu wewe mtu wangu imetrend, wewe unauzanga the best barbecue sijui mashawarma manini. Na kuja na bring up hiyo kitu. Alafu najaribu kukama up na ka movie whereby tunaoneshanga labda jamaa anachinjwa labda. But hatuoneshi nani anachinjwa. Sijui kama wanapata hiyo kitu. Like hatuoneshange clear.
Propaganda, yeah, I get you.
Sasa inafanya ile watu wanajiambia, ah, walai bwana, watu wanachinjwa bwana. Alafu sasa mimi kama Osama nacheki kwa hii area, nacheki mwanangu eta wangu ni nani? Ule ba mdogo mimi si mind yule, si ndio? Wacha ule ba mdogo tumtumie kama sasa kama sacrifice. Law of nature. Kama sacrifice kwa hii kitu ndio kitu ende through. Tuna mwanangu nashika ba mdogo fulani sasa kwa hiyo movie. Huyo boys anachinjwa, alafu kwa ile footage pale hivi inasemekana, ah, basi hata boys fulani ndio alichinjwa kwa hiyo.
Kwa hiyo nini
Ikakuja ikajulikana bwana ule boys alichinjwa bwana, hata remaining zake zilipatikana. But unakuja una realize sasa in real sense unapatanga kumbe the millionaire kid is not even part of that thing, bro.
hayuko part
So ni Osama alijaribu kumuonesha if you are not going to work with me, ama labda uwezi utafuata hii procedure yenye mimi nimekupatia, umekuwa rebellious, unanionyesha kichwa ati kuwa wewe umekuwa hapa umegrow na hii kitu na mimi nimekuja mimi ni self made na hutaki kuwork na mimi, acha nikushow.
with me.
So that's how movies normally work.
Kweli?
I'm sure usha get so scenario yangu.
Perfectly.
So unaweza kuwa hapo mtu wangu wewe uko judgmental, ushaanza kusema ati hapana, hapana. Bro, acha nikwambie kitu moja, hakunanga kitu mbaya yenye inatumiwa kwa dunia nilikuja nika realize from my experience in watching movies.
Movies.
Kama media design inatumiwanga bro kwa hizo ma movies. Bro, unapigwa kitendo mtu wangu.
Okay.
Like kuna jamaa fulani aliniambia kitu moja. They use what you love to kill you. Walishajua you love good reputation bro. Tutakuonesha. Tutakuonesha. That's why mi bro huwa kila siku naomba Mungu sana anilinde bro. Juu if these people decide they want to finish you, bro, it's one time.
Si uongo. Wacha nikwambie, the other thing is reputation vile umesema, una get. Mi kuna watu fulani, wacha niseme hypothesis. Kuna mademu ameni DM kwa TikTok yangu. And in the natural overthinking state, mi hufikiria, mi I overthink na mi huambia kila mtu. Wataita overthinking, but I play almost every scenario. We mbona umekuja kwa DM yangu? What's possibly could you want? Okay, fine. Maybe I have good content. Maybe it's because of the little followers I have. Maybe it's this and this. I will create like 10 scenes as to why umeni approach. Una get? The other thing I will try to establish is what's the worst scenario that can happen. Uchukue screenshots za chats zangu, uzileak, useme this is what's up, upate your 15, your digital hugs na nini. Unaget? So naiangalia in a way that this thing can be used to set me up, especially saizi na media na digital footprint.
Very true. Nakupea tu mfano mdogo saizi. Labda wewe unaweza pata, and I'm ready for it actually. I'm ready for it.
I believe one day, one time, God willing bro, I'll become the next big thing, bro. Najua hiyo kitu.
Inshallah.
But najua unaonanga zile scenario za kujisahau wingi, mtu wangu una slide kwa dem ya mali safi, DM yake una slide hapo ndani, ama ulikatia dem fulani, ama ulipigwa picha fulani, ama ulifanya kitu fulani bro.
Ita happen.
Hawa watu, if you are nobody, they will never do anything. They will wait for you mpaka ile time ufike pale juu. Ndio mtu akuja jambia, ah, by the way msee amenikatia. These people will try to come back. And some of them, juu wako na akili mbaya, akionanga nao ume upgrade levels, wanaamua so they want to use that against you. Kuna watu wanafanyanga hivyo. Nitakupatia tu mfano mdogo. Let me say msee mwenye ameomoka, labda alikuwa na wife mahali, then wife akamwacha juu aliona huyu msee ana future. And then huyu msee atoke na ile bitterness ya sina future, ni sawa, haina noma. Then wife amue anaenda kutafuta mboka, anajibuild mwenyewe na nini na nini, juu ameshaachana naye. Amejibuild na nini, amejiestablish mpaka amefika place fulani, ameamua to a point whereby hataki stories zako, hataki communication yako, hataki wewe uonane na mtoto na nini na nini na nini, uget. Alafu wewe kuja ugrow, kuja ukuwe msee mbigi. Amue now she comes back. Amue anataka kuconvey bad image about you
Public.
to the public. So that's how normally things work. So unapatanga media, social media now, let's say social media. Venye watu sasa watareact. Ah, yenyewe bana, ah, Nasir bana. Yeah. Ndio mimi wanaambia wasee, oya, unaonanga ukiwatch ile TV hivi hapa mbele. Chungulia ile TV side ya nyuma pia uangalie, ah, hii inakaaje yenye inatuconvey hizi vitu. Si kitu tu yenye unaonanga hapa kwa kioo. Angalia ni nini inafanyanga unaona hizi vitu hapa mbele. Kuna connection za mawaya huko nyuma na nini. So ukiangalia ile TV hivi unageuka pia na side ya nyuma unachungulia, eh. Sio kama unapata hiyo picha.
I get you.
Juu there's more to whatever you are seeing bro hivi. There's something hidden behind the curtain. Kwanza mostly vitu zenye zinachochonga sana in public, mbele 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 in public. Kuna vitu tu ziko huko chini.
Most of the time inasemanga I never judge people's marital affairs. Hata ikuja domestic, I really don't know. Unaget? Hata domestic violence itself.
Ujui ni nini inaendeleaga.
Unaget? Sijui.
Naongea through experience. Nimeona imezima.
Haina noma, iko idling hiyo.
Nimeona vitu zenye zina happening, like I have been in such scenarios mpaka unajiambia, so this is the reason as to why mtu hadi anaamua anataka kuchapa mtu kibare. Yaani hadi unaambia mse, by the way, check. Nitakukanda wala ikuwe noma hapa, ikuwe story ya polisi. So unajiambia kabisa. But mtu ishai ni happenia actually. Nishawahi kuwa provoked to a point whereby bro, you are mad. Unaambia mse, bro, nimekuambia unyamaze. And the guy is still like, hakuna kitu tutafanya chini. Sijui kama unaget hiyo picha. And then now unajaribu kumuonesha there is something I can do. You react. Then ukireact, let's say nayo inaenda public, ah, mazee Nasir bana alichapa yule jamaa bwana. Yule jamaa bana hata hanaga maneno. Kumbe yule jamaa bro, behind the curtains mtu kuna kitu alifanya ukajaribu kujizuia, ukajizuia, ukajizuia. Sijui kama unanipata. So kitu yenye inakuwa conveyed huko nje is something totally different. That's why mimi sikuangi mrahisi sana wa kujudge. Bro, I've seen things. I've interacted with people watu wenye wamehukumiwa na nini. Mtu anajaribu kuelezea picha yake. Unajua mimi naweza read urongo kutoka kwa mtu, macho yake tu venye ananielezea kitu. Naweza muangalia vitu nijue tu msee ananichocha, na nijue huyu msee tu kuna hivi, nijue huyu msee kama kuna watu wenye wamefungwa na defilement kabisa alifanya hiyo kitu, yeye atakwambia mazee mimi mzazi wake aliniambia ati mimi aliniekelea akaniambia nichukue nimpatie 1.2. So in real sense unaangalia tu mtu unajiambia kweli huyu jamaa ni hii kitu alifanya na mzazi wake akataka huyu jamaa ambribe ndo achane naye kesi, but pia since akakata mzazi wake akaamua nayo na so unapata si ati huyu jamaa aliekelewa, alifanya kweli. But if angekuwa position ya kuamua na bribe huyu mzazi angekuwa amejitokea kwa ingo, of which pia it's something wrong.
Angetoka.
Why would you as a parent utaka mtu akubribe na amefanyia mtoto wako kitendo mbaya? Juu unajua watoto wana grow na hiyo kitu kwa kichwa. Wacha hata hivyo bro, hata mtoto kabla hata umfanyie kitu, uki attempt tu kufanya, unajua hiyo kitu inakaa kwa mindset ya mtoto akigrow, akiwa mkubwa, anajiambia tu kuna time anaonanga labda mtu alirepiwa, alafu anajiambia, hey, I was kitambo nilikuwa in such a scenario, ingenihappenia.
You're right.
So let hao watu, kama mtu wewe unafanya, kama wewe mtu Wacha tu preach defilement, tuseme bro kitu ni mbaya, uepukane na hiyo kitu kabisa for your safety and for the safety of the kid na hizo ma childhood traumas.
The other thing ni, because hii ni kitu imeongelelewa sana. Dave Chappelle, unajua Dave Chappelle, the funniest comedian to me. Napendanga stand up sana. Alisemanga there is only one ways to keep niggas in. Ukitaka wasee wanaume wakae curfew ndani, hawaogopangi makarao, hawaogopi military. Sema tu there is a homosexual rapist on the loose.
Exactly.
Majamaa wataingia ndani. Kitu nimecheki wasee, most men wako na discipline yao because hawataki kuingia prison because they think they're gonna get raped. Wacha tuguzilie hiyo because hii ni kitu like inajulikana iko huko nje, and from the interviews mimi nimeona about this, like watu kidogo wana hold information ama zile information tunapatiwa, it's just like ile tu ya kuguzilia. So pia mimi sitaki ku compromise your profession ama anything. Can you at least talk about it na tuweke all filters out?
Nataka nikuulize kitu. We have people who practice that thing outside here.
Very true.
Sawa. Tuweke hiyo story na rape kando, but kuna watu wana practicing hiyo kitu huku nje. Are they in prison? So wako nje wanafanyanga hiyo kitu.
You're right.
Kuna msemo wa force kufanya hiyo kitu?
Mm-mm.
Hakuna. So kuna mtu maybe kwa sababu ya interest yake mwenyewe anaamua let me now do it.
Mm. Mm-hmm.
Juu labda nimepatiwa option ya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna wengine wanaifanya kwa sababu wamewekwa hiyo position, wameambiwa. Ndio nakwambianga kwa movies bro, media inatumiwa kuspice up vitu zingine. Bro fanya aje? Tumekupea hii, tumekupea hii, tumekupea hii, tumekupea hii. So sisi tunataka ufanye hii.
Mm.
Na ukikataa tutafanya hivi na hivi na hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So some people are practicing that thing outside here not willingly. Circumstances zimeweka hapo juu, anajiambia, mazee maybe naweza miss my freedom. So hii tunaongea out of story na prison, tunaongea huku nje.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Tuachane na jela kwanza. Huku nje juu nikishakwambia huyu mtu labda circumstances zilimweka hapo. So it means labda alilazimishwa ama aliyekuwa in position ya kuamua. So it's like this ama it's like this.
Mm-hmm.
So most probably maybe same applies to when you're in prison. Like maybe you are suffering, labda wewe labda umeingia, labda ni mgeni nini nini. Maybe you needed protection. I'm not saying that normally happens. But nimejaribu kuangalia huku nje venye kuna happen. Like cheki bro, unataka kuendesha Subaru? Unataka kufanya hivi, unataka kufanya hivi, cheki. One time, one time.
Mm.
Wewe fanya hivi mtu wangu. Angusha toja msee. Yuko na get hiyo picha. So unajaribu kuangalia zile shida uko nazo.
Mm.
So you are the one to make choices. Nikiangusha toja and this and this will happen. Unaamua unaangusha toja.
Mm.
But sasa kuna mwingine anaamua, bro, mimi kama mtu wangu sikuangusha toja labda nikiwa ushago bro, sitaangusha toja nikiwa jiji.
Mm.
Sijui kama unapata hiyo scenario. Mimi kama sikuangusha, so huyu anaamua mimi na I'm going to soldier up. So si ati wasee wote wenye labda atajipatanga labda amefungika mahali kama hapo hivyo. Ati kwa sasa hiyo kitu itamwapenia.
Mm.
Ukiamua kustand kama mwanaume na kujifightia kama mwanaume bro, such things will never happen to you.
Mm. So from vile nimeweza kuget data, in Kenyan prisons are different from US because US rape actually happens, ile ya kukushika na kukutie down, you get, for punishing other inmates. Hiyo inatumikanga sana. However, the narrative nimesikia hapa Kenya, hapa for you to get that done to you ni kitu lazima uko umeaccept ama ni kitu uko na interest ingine vile wewe umesema. Una get, maybe unadai Subaru ama kitu kama hiyo. However, is there a policy that possibly even the Kenya Prisons Commissions wamekaa hivi chini wakasema wacha tupatie hawa wasee madem? Nimesahau what's that thing called? Ile ya madem?
Standard, kuna hii, kuna rule, standard minimum rules, something like that.
No. Ile ya conjugal rights.
Conjugals.
Kuna venye zin watu wanaanza kuwa discuss about conjugal rights in Kenya.
Kwa standard minimum rules hiyo by the inakuanga. But sasa do we have those facilities za kupractice hiyo kitu? I'm not talking about Kenya, but Africa in general. Do we have those facilities ya kupractice hiyo kitu?
Sidhani.
Another thing nataka tu nikuulize swali. Kama umeamua labda In Africa people want to introduce that thing. Sawa? So it means inafaa kuintroduce for both men and women.
Women.
So imagine mwanamke labda ako jela, let's say. And I'm not saying that maybe African prisons maybe ni mbaya nini, but kuna zile perspective, zile mentality tu watu wako nazo, zile mindset tu watu wako nazo. So hebu imagine dem labda amefungwa 30 years, alafu ako jela, amepata conjugals, alafu apate ball akiwa jela.
Jela.
Jaribu conditions zenye atakuwa in.
Kuna logistics mob hapo, eh?
Exactly. So unajua kitu kama hiyo ikiwa introduce, mnaangalia kama do you guys have those resources za kufanya hiyo kitu. Kitu nyingine pia unaangalia sasa hii side nyingine, side effects zake zitakuwa nini nini nini. But all in all bro, you just stay away from prison. We jua tu yani do the right thing at the right time. Yes. Kuna vitu zingine zinatuweka in a position you never hujui kama ni noma.
Jeez.
So mi naweza ambia msee, we kama itakubidi uchukue hata loan, ulipe hiyo fine. Labda koti imesema unafaa kulipa hii na hii, just do it. You never know, kesho Mungu anaweza kubariki bro, upate pesa nyingine mingi sana zaidi ya hiyo.
You're right, bro. You're right. Anything to do with prison freedom.
Juu ukikuwa ndani bro, kunanga kitu muhimu ka freedom bro. Hakuna kitu muhimu ka freedom bro. Mi wanaomba Mungu sana anilinde bro. Afadhali ni dedi.
Kuna kitu ushaicheki ukiuko imekuvunja roho? Am I going? Am I going far?
Okay, prison si mbaya bro. Jela si ati ni place ati ni mbaya ama nini. But oh, bro, freedom iko tu poa.
Tuimalizie hapo. Tuimalizie hapo.
Freedom tu iko poa.
Eh, noma. Because unajua content yako ya TikTok, when you talk about it, unakuanga very articulated. Unaambia mpaka wasee, hii kitu nimeandikwa hapa kwa constitution. You get? Na the saddest thing is kuna watu wengine I don't think wana actualize the magnitude of law. Kama sisi Garissa, mimi nakwambia hizi vitu watu wanasemanga underage marriage nini nini, hii ni kitu ina happening huko. Like na kuna kwanga unajua like kila community kama Wameru sasa. Ukiingia kwa shamba ya Meru ya miraa, uibe miraa, boss unakatwa mikono, and hiyo it's like their own judicial strategy wameweka huko. Now with Garissa wako na kitu inaitwa nimesahau, imenitoka, na I was about to say it, imenitoka, but something ya kwenda under a tree wazee kukaa and to discuss. Unaget hata ikikuja kwa kurape, kudefile, hata nini, unacheki even the recent, kuna huyu maalimu wa Duksi wa madrasa alidefine kijana mdogo bro, unaget? So hiyo alikuwa anataka kuipeleka hapo ati wacha wazee wakuja wa discuss, unaona? So hiyo ndo kitu like personally mimi naona inafaa kueradicate hiyo story ya like those local kangaroo courts.
Sasa nikwambie kitu moja bro. Unajua ni memories gani umeachia mtoto ukimdefile bro?
Siwezi takata kuimagine. I wouldn't want to imagine. That's trauma.
Acha nisiongee juu bro, me I don't know, but let's say mimi ni starring kwa movie. Acha nitumie hiyo. Let's say mimi ni starring kwa movie, mtu wangu pale na act mwanangu ni na nini, and then someone akadefile mtoi wangu.
Okay.
Mimi nita request ule scriptwriter aniandikie hivi, sawa, mimi kama actor aniandikie hivi kama itawezekana pale kwa ile script yangu mimi nikiwa starring fresh actor, sawa.
Okay.
Iko huyu msee kama inawezekana hiyo script venye inaenda, isiko huyu msee ataenda ndani, iko huyu msee anaweza poa sumu wa dead, yani aondoke tu kwa hiyo life, ama akuwe na kitu tu bro.
Or even worse.
Hizo memories bro ni mbaya, and that's why let me tell you one thing, sawa sawa. Unaona mimi personally bro, I'm a Muslim. Mimi bro, dini yangu inaniambianga LGBTQ is not right. Dini yangu bro, mimi inaniambia hivyo, and mimi I don't entertain that thing, sasa. But bro, I want to tell you this, na watu wengi sana wanakuwaga, people are judgmental. Mimi nakwambia most judge watu, people are judgmental. Unaonanga most of these gay people, most of these gay people, acha nikwambie kitu moja bro, hao watu wanakuanga na childhood traumas. Unapatanga yule mtoto alifanywa hivyo labda na grandfather ama na uncle ama na labda let's say a religious leader, alafu tukaamua tunaidiscuss kiuze, ni religious leader ndo amefanya, hebu acha tukae chini tuiongee kinanio hivyo. And then unapatanga yule mtoi anakuja anakuwa mkubwa, anakuja anakuwa na hiyo bitterness.
Alafu hiyo kitu anaendanga saa labda hormones labda zina change, anaendanga akigrow na hiyo kitu. Alafu sisi tena kama society wenye tulisort hiyo kitu chini kwa sababu hatutaki kupeleka mtu fulani ndani, tunakuja then still we start judging this person. Sijui kama unaniget, bro.
You're very right.
Hatukuchukua mtu hii tukampeleka hosi na nini, hatukumfightia justice yake. And that's why unapatanga most of these people, bro. Me, I'm against that thing, bro. But mimi nitakwambia tu kweli, mi bro, mimi sipendangi kujudge watu kwa sababu nilikuja nikakaa chini nikapiganga research nikarealizing most of us, hata ukiangalia strike za watu, you'll never see those the top ones, the top, unajua nasikia wanakuanga na top na bottom, like let's say the male ones, you'll never see those male ones in front kwa zile ma strike zao.
Yeah, you're right.
You only see the bottom ones, the females one. So wale wanaume wanakuanga wapi?
Ni kweli. I get you.
Sijui kama unapatanga picha yangu.
I get you.
Sawa, I'm against that thing, bro. Me, I don't entertain that thing. But all in all, as a society nilikuja nikarealizing hii, wewe una defile mtu huyu akiwa mdogo, alafu mnakanga chini. Ah, bro, me don't do that shit on my kid, man.
I get you. No, to be honest.
If we don't have law, kama hatunaga sheria, bro, I'm telling you, kutoka kwa roho yangu, bro, mimi I can do you bad, man.
So unajua what goes on in Iraq? Have you seen? Did you see what went on in Iraq? Si Iraq wanashutua jamaa. Like,
Juu bro, nitakwambia kitu moja. All in all, sisi tutakaa chini, bro, tutasort kitu, tunaanza kusema, "Oh, sawa basi wacha tusort kitu kwa sababu ni religious leader amefanya hivi, ama labda ni mwalimu ama nini amefanya hii kitu, basi wacha tuisort ile nani." But manze, mmeacha huyu mtu dent ya maisha, bro. Mtu anakuja na kuwa mkubwa, bro, anaanza kupractice hii kitu, mnamchangia kama society, bro, mnaanza like mnamdiscriminate na nini, labda hata mkumchukua mkampeleka hosi akasafishwa. Sijui kama unanipata. So we are here, all of us, bro, against that thing. Yeah, but bro, where are those people wenye wanafanyanga hii kitu, wanaanzishanga hii mambo? Kunafaa kukuwa na sheria, bro, yani hiyo ikuwa inatreatiwa kama murder, bro. Tunahakikisha wewe, bro, kama hii ni tabia yako unatumalizianga nanio, wewe wacha uende tu ukae mahali kwenye wewe tutakutreat kama mnyama.
You're right, bro. That's the thing.
So mimi unaonanga ntasemanga, bro, mimi siko ubaya, bro, mimi inaitwanga homophobic, like nakuanga na hiyo, na feel hivyo. But bro, me I don't judge those people, bro. Me I'm against that thing. I'm a Muslim, I'm against that thing. But mimi all in all, bro, mimi wasikangi chini nikianza kujudge wale watu ati, ah, ule mtu fulani sijui sijui nini. Bro, we are the same people who are doing this shit, tunaharibu, alafu at the end of the day tunakaa chini tukifavor mtu mmoja mwenye ameshafanya hiyo kitu, tunaachia mtu mwingine hizi shida, anagrow na hizo shida. It's like mi nimekuja nikagonga mtu ama nikakata mtu mguu, alafu tukaambiwa, "Ah, jamani bana, ata change bwana, hata kama alikuwa jambazi akamkata huyu mguu." Mmeacha huyu mguu huyu jamaa, bro, akiwa kilema for the rest of his life. Tuko hapa si naongea story na uchungu, bro. Juu mi have seen people, mi nimeonanga watu wakijudge watu sana.
I can see it. I can see it.
Bro, mimi kama ingekuwa, bro, mi hakunaga sheria. If you do that to my kid, yani mimi ukiniona, bro, ona kama umeona simba. Never trust me. Kama ingekuwa hakuna sheria.
Do you know? Do you know there was a lady mwenye aliwa like the rapist of her daughter akiwa kotini, and then no, alienda tu kotini normally with a gun.
I think I saw that footage.
I think, yeah, alafu tu pap, and then huo mwanamke akajeliwa for akapatiwa sentence ya 10 years, and then later, because even the public are like, "Hey, hapana manze, I would do the same thing." Unaget kuna vitu zingine yani ime cause so much public outcry to a point that akaambia okay, aliserve 1 year alafu akaachiliwa. However, back to your point, unacheki, same as me, I would think homophobic hiyo yenye unasema, unaget, in the sense that, dude, I don't tolerate this. But the more awake nimeanza kukua, nimeanza kurealize kuna watu wako na a lot of childhood trauma. Not only even childhood trauma, kuna watu biology, anatomy yao wakizaliwa wanazaliwa na, if you're a man, wanazaliwa na higher estrogen than testosterone.
Unaona mimi, let me tell you, unaona mimi, I don't believe in that actually. Biologically, mimi si believe kama mtu anazaliwangwa hivyo. Kitu yenye mi na believe, bro, na believe sisi kuna some few elements wenye wanakuanga behind hii kitu. Alafu the moment hizi vitu zinakuja zina grow zinalipuka, we are the same people wenye tuna acting. Let me tell you this, let me tell you this, bro.
Kama
Sawa, acha nikwambie kitu moja. Let me use the word movie. I have seen in a movie whereby there's someone who is behind those things. Sawa. Jamaa ako behind hizo vitu. Sawa. Yeye anafanya, yani yeye ndio is the vampire who is giving out those viruses. Yeye ndio anaumanga watu, anawapatia watu hizo virus. Alafu is the same person mwenye anajifanyanga is against that thing. Mimi bro, I'm against that thing. Mi nakuanga homophobic, I'm sorry to say this. I don't, ni mimi tu venye tu wana feel like, unajua mimi na believe sana most of the time life is spiritual. Okay, so na feel huyu mtu nikiinteract naye sometimes nini nini nini. But me I don't judge them at all. Juu bro, mi nilikuja nikakaa chini. Given a chance, acha nikwambie kitu moja bro. Watu tu wafanyangi kitu, but given a chance, uwekange mse mmoja chini mwenye ana practice hiyo kitu, labda let's say yeye she's a, yeah, doing that thing. Alafu muulize, how did you start this? Bro, utasikia movie. If this person can really open up, akwambie kabisa bro, ni hivi na hivi na hivi, bro, utasikia movie. So mimi nilikuja nikakaa chini, nikakuja nikasomanga hizi vitu, nikaonanga tu mara mtu ameshikwa na kesi, ameshikwa na kesi. Nikakuja nikarealizing bro, unajua the reason as why nilikuja nikakwambia nakuanga hivyo, like niko against hii kitu, nakuanga homophobic, but I don't judge these people. Juu nilikuja nikakuja nikapata wasee wawili walikuja waka open up hiyo story. Nilikuja tu nikasikia msee mahali tu wawili wali open up hiyo story. So this person alifanywa mbaya na religious leader. And then manzee society, like wale ile familia yake ikaamua ina settle ile kitu ati juu jamani ni religious leader nini nini nini.
Hiyo chini ya mti.
Yeah, wacha tu sort hiyo kitu chini ya mti. And then baadaye these people wakakuja wakaturn against huyu mtoi manze. Mtoi ana need help bana, they did not help that kid. Ikafika time mpaka wakuja wakakick out huyu mtoi wakamwona kama disgrace. Sawa? Mtoi ana practice hii kitu publicly bro.
Right now.
Yes. Mpaka ako married to a mzungu. Huyu mtu mpaka ameenda akajiongeza vitu zingine nini, ukimwangalia anakaa mwanamke kabisa. Alafu huyu mtu ako very vulgar. Kutoka na venye anaongea ako very vulgar nini nini. But ukisikiza story yake nyuma kabisa utakuja una realize huyu mtu alifanywa mbaya. Na ikafika time akaamua, so mmeamua mnanikataa, let me accept myself the way I am because you guys did not help me out. Now let me face this life head on like this. And most of these people, wacha nikuambie kitu moja bro, most of these people are not happy practicing hii kitu. Wacha nikuambie kitu moja bro. Hujaiona mtu mara ikianguka. Unajua mara hii utumbo. Je, ona mtu utumbo bro ikianguka bwa. Kiregeshwa ndani bro na candle ama na moto. Je, ona hakunanga happiness kwa hiyo kitu bro. But watu wenye wafanyanga hii kitu bro wanafaa kuwa accountable. Ukifanyanga mtu hivyo bro, wewe unafaa yani ufanywe mbaya sana bro.
Unajua US, as in the prisoners, the inmates wanaingianga huko with defilement, inajulikana within the prison systems because wale wafungwa huko wako na their own kangaroo courts. So umesikia story kwa hizo mamovie. Mtu akiingia huko kama amedefile ama ako na any cases of defilement, ai bro, wewe ukaangi huko unamadwa ama utafanya like prison itakuwa hard for you, but mostly hawa si umadwa, si ati nini.
Hiyo bro, hiyo kitu mimi nasemanga haikuangi fit. I still say bro, mimi nakuwaga against hiyo stuff yao. Mimi nakuanga kinda homophobic nani. But bro, mimi I don't judge those people at all. If you deep down in history bro, na uhoji wale wasee muulize bro what happened. Huyu mtu bro ata open up. I'm not talking about those hao watu walikuwa raised, amekuwa raised na labda na mama peke yake, single mama akaamua, mama amemzoesha kuvisha nguo za kidemu akaamua na kwa hivyo. I'm not talking about those people. But kuna mtu kabisa, mimi si believe kitu ati inakuanga ati mtu inampatanga tu ati amezaliwa ati akakuwa hivyo. High school, back then in high school, nimewahi na boys mwenye alikuwa na ako katabi, amekaa na masisters sana to a point whereby akakuwa msofti.
Anakaa amevunjika vunjika.
Like unaona, huyu bana mbona amelegeanga hivi. And then kidogo kidogo boys akakuja akafika form 3, akaintroduciwa na maboys wake gym. Boys akaanza kupiga chuma kidogo kidogo, boys akaanza kuchapanga boxing nini nini. Bro, boys akachange to a point whereby hadi sauti ili change bro. Unaona? So si ati utajaji mtu useme hii ni kuzaliwa. Kuna hiyo pia hiyo surrounding yake. Kuna hiyo surrounding. But unafaa una build up huyu mtoi yani anakuwa. But I will stick to that history ya.
And I think even parents ndo hawafai ku let room for it, because think of this, huh? Think of, unajua kitambo, like society, in fact even me I wasn't raised in kitambo, like wacha tuseme wale watu wali grow up in the 70s 80s, unaget, waliraisiwa na society, mboch haikukuwa a thing, because even think about it, Yes, kuna wale watu walimolestiwa na other men wakaturn up kwa homosexual. How many men wamemolestiwa na maids? You can see of that. Na bado hiyo imeleta effects. We didn't see it as kids, but growing up you're like, "Hey bro, niko na fetish fulani, mbona mi napendanga mamboch kila time?" You get where I'm going? It's because ya ile the family home. Now back before tuanze podcast, nikakwambia vile mi I was thrown to marriage at a very young age, ni vile nikakataa, but nilikuwa nafanya data collection kila place. Why was I like this? How I grew up mi mwenyewe, unaget? Me, I grew up with sisters na nani, makuzo, you see? However, saizi nikitaka kwenda ku get a family, mi waambia kila msee, mi waangalia hata the women I talk to. Wewe unaweza kaa kwa mother, you understand? In fact, most of the time I used to say my wife is not the person who I will fall in love with, is the person who will respect me. Hakuna story ya love kwa ile nyumba yangu. I will love my wife, ile kitu nataka arudishe to reciprocate that ni respect. Wewe ka nimekuwa, wewe penda watoto wako, mimi ndakupenda, wewe penda watoto wako, you see? So hiyo ndo kitu ina like I'm building towards it, ndo in the sense that hu mtoi mimi nikitoka, however much mi najua madha yake hatoki hapo kwa hiyo nyumba, madha yake ako hapo around, you see? So it goes back, hizi vitu zote ya defilement na nini, it goes back to the family home, because ukiona bro, every broken family iko na nuksi yake, including hawa madem wenye wanatafuta watu wakiwaekelea rape cases. That's it, bro, unaget? Because iko na trauma. So this hizi zote goes back to the family setting, because hizi ukiangalia like new age parents, what they do to their kids, they talk openly about sex, what sex is, what older people is. They talk about rape to their kids. We chunga, this can happen to you. They talk about porn, you see? So I think inakwanga back to the basics of a family, and that's why most of the time mimi nikiwa in this man of space, mi waambia wasee, wacha hii story ya kusema ati dem ni hii, dem ni hii, wife material ni hii zi. We fikiria ile situation watoto wako wataraisiwa nao, because if you're thinking of a mother, a responsible mother, vile wewe unasema ati wanawake agemates yetu wako more nurturing, unafaa kuangalia in that angle, in the sense that mtoi, if you want a career woman, bro, at the end of the day wife atatoka home aende job. Huo mtoi anaachiwa na nani? Mbochi mwenye haujui, sijui kama una get. And eventually these things lead to those behaviors. Wacha niseme tu, what's the word for it, sexual overdrive. Because bro, even small nini, ukiwa introduce tu kidogo tu hivi, even at the age of nini, mtoto ana grow up. Kama adolescent ilikuwa inafaa kuwa 13, mtoto anaanza kutrigger hiyo adolescent akiwa even 9, because tayari ameona vitu zingine yenye haifai kuona, you see? I will tell you a story. Tukiwa class 6, I remember we started learning about the internet, you see? And then mwalimu, and I still see mwalimu akifunza mpaka leo, but I will tell you how I think of him now. Tukiwa chuo alikuwa anasema, "And I know most of you mnawatchingi zile tabia mbaya kwa internet." So you know us kids, we were like, "Ah, it's something, just go and see naked girls on the internet, nothing big." So akasema, "Hebu let me see what you guys see." This is a teacher inciting us kumuonesha porn kwa nini, alafu ilikuwa projector, so tuna project. So of course sisi, me, I was one of the loudest nini kids in school, na get na ile mbogi yetu ya backbenchers. Na sasa tuko hapo tumeonyesha, so the whole class, bro, whole class of 20 something people, class 6, tunaangalia, there's an adult hapo. Huo mwalimu then I guess alikuwa in his 20s. Saizi I see him anafunza West. Saizi is an old dude, but even when I saw him, nikamsalimia, nikamwambia, "Unatukumbuka, eh?" And then I remember I told my relative, "Be wary of that teacher, because this is what happened tukiwa class 6." So right now as an adult, I would never even think of having a conversation like that. Niambie mtoto wako class 6, mtoto wako class 6 saizi yako miaka ngapi? I don't know, 11, 12. Ati naonanga unawatchingi porn, hebu tuone, nionyeshe kitu unawatchingi.
Ah, hiyo rashi by the way, huyo mwalimu
It was a he. Now definitely huo jamaa, wewe ukianalyze, huo jamaa hana kesi ya defilement mahali na mwongoja.
lazima ako nayo.
You see?
Na wacha nikwambie kitu moja, mimi wanasema lack of character will always reveal itself in the end. Usiwahi waste time yako na point out people's true colors. Achana tu nao. Unaona hata hao madhe wenye wanasitingi wasee labda na hiyo ngori ya defilement sijui. Do you think these people are happy?
Acha nikwambie kitu moja. Unaona kama mindset yako, akili yako kama ina rotating ku set up msee na defilement ndo you earn a living. Mindset yako ita rotate hapo hivyo. Sawa? But jua tu your time is coming. Your time is coming. Na ile siku kitakuja kihappen hivi. Ndio maana mimi juzi kuna content nilishoot nikaambia wasee, wacheni kuinterfere na hizi karma za watu, karma. Mnaweza interfere na hizo, mnaanza kusaidia mtu ni alafu at the end of the day unakuja una realize it was way better unge work on yourself than kusaidia mtu. Juu unasaidia yule mtu alafu ile karma inakuja ina focus inaona, ah, so wewe ndio unatempa na hii kitu. Inakuja sasa kwako inakutandika wewe. So hebu imagine huyu mtu labda alikuwa Mungu ameamua anampiga kiboko juu ameset up mtu mahali, mtu akapitia akaenda akateseka. So unajua hii life ina ni kama waves nini na energies na nini. Uliumiza mtu mahali, nao sasa nao inakurudia inaanza kutandika. Alafu sasa ati mimi naanza kujifanya ati sasa ati nakuhurumia. Sijui, I don't know your background story. Back then tukiwatching movies za Nigeria, unapatanga labda kuna jamaa alikuwa mwenda wazimu nini. Alafu unakuja una research nyuma, ama Indian movies, una research nyuma unakuja una realize huyu alifanya labda actor kitu fulani fulani, and then hizi vitu zikakuja zikamrudilia. Tulikuwa tunafunzwa karma hivyo kichini ya maji, hatukuwa tuna understand. So unakuja hapa unaanza kupush kusaidia mtu. I'm not saying ati kusaidia msee ni mbaya, but make sure you are in a position whereby hata ukiwa unasaidia watu you have umejisave big time. Tusiende tu mbali kwa movie, tunarudi kwa movie. Kwa movie bwana, unapata maactor walichagua msee, yule msee akuwa anawasaidia, anawarepresent mahali.
Okay.
Alafu unapatanga yule mtu, he or she is the very reason as to why you people suffer. Mimi I come up with policies zenye zitakuwa zina kuoppress wewe mwenye umenifanya nini? Umenichagua. Now you understand?
I get you.
So at some point you made the wrong choice to choose me. Now that choice, actions have consequences. So wewe si uliamua bwana, mimi nitakupatia mfuko ya unga uniweke mahali fulani hivi, si ndio?
Messes you up.
Ukafikiria sasa nitakuwa nakupea mfuko ya unga kila siku. Now you get my point. Ndio mimi wanaambia wasee, sometimes mnaanza kuinterfere na karma za watu. Kuna watu people deserve to go through such things.
So,
Mimi kuna jamaa nilimeet naye, nilikuwa nimetoka Mboka siku nyingine, jamaa kanisimamisha. Ah, bro ni aje fiti, uko poa nini nini? Akaniambia mimi naitwa msee fulani fulani, mimi niko miaka fulani. I think he's around 20, 30, 30, 31 I think. Nimesahau, but late 20s or early 30s. Mimi naishi na madhe home nini nini, but madhe bana mimi ameanza kunisumbua. Na mimi kitu naona naweza fanya madhe mbaya, sijui nini sijui nini, jamaa ananiambia hivyo. Nikamwambia so what's your problem? Akasema mimi sina mboka sasa, mimi natafuta mboka nini nini. Nikamwambia na kitu nilikuwa nataka kufanya, mimi nilikuwa nataka niende niongeleshe OCS kuhusu madhe sijui nini. Nikamuuliza tu swali moja, how old are you? Niko hii age. Unafanya job gani sasa? Hakuna job yenye nafanya. Mahali unakaa is your house or ama ni kwenu ama ni kwa madhako? Sema ni kwa madhangu. So mimi nikajaribu kumuadvise ile in a position whereby your mother ako na right ya kukutreat venye anakutreat because anakuona kama burden. But sasa yeye ana feel like mimi I deserve kukaa hapo bwana. Mimi bana pana si ni kwa mother, it means hapo ni kwa na hataki akaniambianga sijui stories za jobs, nikamwambia at the moment bro siwezi kusaidia na job na nini na nini, but I can give you ideas. Ocha lile aliniambia bro, weka uweze ni pia mboka ni fiti, but ukiniona kwa news ati nimefanya madhe mbaya sijui nini sijui nini, wewe utakumbuka tu ile nilikushow hii story.
Cheese.
So unaona huyo mtu alishajiamulia. But you never know, maybe this guy is doing this because maybe mamake aliwahi fanya kitu mbaya mahali, so hii kitu imekuja imerotate kwa mtoi. You can be a thief bro, unakabanga watu huku nje, unaibia watu nini nini nini, alafu inafika time so mtoi wako anakuja anakuwa na behavior fulani,
Kama.
sijui kama unanipata. So you are there trying, unajuanga pia sometimes kabla uwasaidianga tu pia watu sana, hebu dig deep uangalie, dig deep uangalie huyo mtu what happened.
Fita. And you know, hiyo story yako niliiona and ndo kwa maana I was like, I knew leo kungekuwa na hii talk safi. Because kuna vitu zingine yani ulikuwa una mention, I'm like, oh, by the way this happened. Like kuna watu tu utaona tu wako ni roho safi ama ile interaction tu umekuwa nao, like you look at their face and you're like, you're sympathetic towards them, you're like, mbona watu wanaumiza huyu jamaa na nini, and you're like, it doesn't make sense.
And then kidogo kidogo, and then you realize, oh, okay, so you actually deserve it because yeye ako na tu nuksi zake.
Bas, we have one problem. Sisi ni watu wa huruma. Bro, sisi ni watu wa huruma sana na bro, nilikuwa nataka kushoot hiyo content but niliona watu wataanzanga kujudge sana because I am a Muslim. Wah, mbona unasema hivi nini? But I want to tell you this. Most of the time watu wazuri bro, wanatumiwanga kama kafara ama sacrifice. Trust you me. That normally happens. I'm a Muslim, I don't know what happened, but nitakupatia tu kwa Bible. Christians believe that Jesus alikuja aka save wasee na nini na nini na nini na nini. Jesus to us, we believe that sote like tuna believe Jesus alikuwa msee mfiti. Si ndio? Jesus alikuwa msee mfiti. But alipewa what did he get in return?
Crucifix, according to the Christian Bible.
According to the Christian, alikuwa crucified. Alafu pia still sijui if it's right, nasikianga sijui anafaa akirudi anarudi, I don't know kama mwizi, I don't know kitu kaa hiyo sijui nini. So still maybe pia ataface labda mob justice.
Possibly.
Una get your point?
I get you.
So mi wanaambia tu pia okay, kuna movie fulani bro, nilikuja nikakaa chini hivi.
Uh-huh.
Hiyo movie kuna place fulani hivi ya walalahoi wanyonge na nini na nini. Walikuja waka rise up wakaamua they are trying their level best to fight against oppression. Venye waliamua wana fight against oppression bro, venye ilienda ikakuwa successful ika go through. Now those people from that area wakakujua, wakatumiwa kama sacrifice. Wakatumiwa kama sacrifice. Ndakupea hata tusiende mbali. According to me venye na believing, unaambiwa mtu anakuambia, ama labda nitumie in these terms. Mtu anakuambia kafara ilifanywa labda kwa vitabu za dini sana unaonanga kondoo, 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 kondoo ndo alitumiwa kama sacrifice. Kondoo, kondoo, kondoo. Kondoo bro ni mnyama mnyonge sana. So kondoo bro, ushaiona kondoo hata akidhuru mtu? It's very rare. Kondoo hata akipiga mtu hedi hana hata pembe. Sijui kama unapata, but most of the time unapatanga ukisomanga vitabu labda za dini, za history, unapatanga yeye ndo ametumiwa.
The sacrifice was a sheep.
Yeah, labda sisi tuko kwa mountain, sisi tuna believe kwenda kwa mountain, tunachukua kondoo, tunaenda tunaichoma pale, tuna believe God ndo the gods ndo wametumia hiyo. Ni yeye. Bora tusichukue simba. Ushaona mtu akisacrifice?
See,
Sijui kama unapata hiyo scenario.
I get your point.
So unapatanga bro, the moment you become too much kind, tu kitakuraa. Kitakuraa. I know of a culture whereby they believe ukiwa unatakanga kuepukanga na vitu mbaya mbaya zenye za zina kuapproach nini? Fuganga wanyama. Maananga labda kama tundege na nini. So unasikia mtu anakuambianga the moment kama ndege zinakupenda inamaanisha kuna spirits mzuri. So kukiwa kumerushwa kitu mbaya kwako ni ngumu sana ikupigie wewe, but itapiga yule mnyonge mwenye ako around wewe. So unapatanga labda kama labda wewe ulikuwa labda let's say labda na kuku. That culture ina believing hivyo. Au wasio hiyo culture. Kabla labda uko na kuku unapatanga kuku wote ni wazima leo, kesho wanaamka kama wamededi wote. So if labda ingekuwa si hizo kuku, labda mmoja wenu ange, labda kama mngekuwa mnanga hizo kuku hapo, labda one of you angekapitia. So yule mnyonge ndo anatumiwa kama,
Ukweli sacrifice.
it's very hard bro upatange. Kuna movie.
Kuna movie.
Kuna movie. Kwa hiyo movie bro, kulikuja ukaanguka janga kubwa mwanangu mzee, maji mwanangu, ukakuja ukakuwa na mafloods na nini na nini.
Eh.
Sasa ile floods venye ilikuja hivi, ilikuja mtu wangu, now the people who are making policy in that movie wakaamua hawa watu wenye ni walalahoi wenye wako hohehahe wako na makosa kuishi place fulani, so we'll have to make sure they go out of that place because labda hiyo place hapo labda ni place ya river, maji inafaa kupitanga hapo nini. Alafu unakujanga pia sasa kwa hiyo movie kuna scene moja hapo unapatanga place fulani hapo ya mababi mtongo pale Washington, kuna place fulani hivi ya mababi mzee wanaishi maisha fiti. Wao pia waliingiliwa na maji kwa nyumba but hawakuguswa. So wale mababi pale Washington mtu wangu hawakuguswa, lakini sasa hao sio wenye wako Texas hapa mtu wangu wakaambiwa nyinyi you people have a problem. Sijui kama unanipata.
I get you.
So lino unapatanga wewe mwenye uko
Mnyonge imekutandika.
I don't know. So sometimes mimi wanasema kitu moja bro, inakuanga fiti sana ukikuwa like don't be a bad person but be a hard person.
Be a hard person, like usikuwe mtu. Mi kitambo I used to have that. Let me talk through experience. Si nimekwambianga nili jamaa kuni provoke na nini na nini na nini. That person who provoked me nika react ni msee mwenye mimi nilikuwa nambuyanga food nikitokanga job. Ni msee nilikuwa nambuyanga food na nini na nini. Lakini nikitoka job nimetoka kwa hustle, naambia kuja nakubuyia food nini. And mind you, huyo msee alikuja akani provoke to a point where mimi nika react. Venye ni react tukachapana na yeye. Kuchapana na yeye, huyu msee sasa akaniitia wasee. Let's say sasa the people who are in charge labda ku maintain law and order wakanikujia. I had a talk with that person kwa room. Nikamwambia tu kitu moja, mazee. Nasir mazee, bro, Nasir umesahau mahali tumetoka bro. Nasir bro, mimi natoka Mboka bro, Nasir nakubuyia food mtu wangu. So juu tumekuwa na scenario moja tu na wewe, tumekosana tu na wewe one time tukachapana na wewe. Umeamua bro, you don't want to forgive me now, you want me to I pay for this. So unapatanga lawmakers wanaangalia Nasir, wanakuta but yani Nasir kumbe boys alikuwa anakufanyia hivi na umeamua ufike hapa. But lawmakers mtu wangu wao pia wanataka kitu. Wanamwanao sasa tunataka kukanyagia mtu wangu, wewe chota bwana tumalizana na hii story. So imagine I was kind. So nikakuja nika learn the hard way. Na bro, hakunanga place fit ya ku learn the hard way mtu wangu kaa jiji. Kanairo bro. Kanairo bro ni place. So nikakuja nikakaa chini nikajamianga. So mimi nabuyanga mse food, nabuyanga mse nini. So in real sense, huyu mse ana deserve kukapitia. Juu that guy was sleeping, alikuwa na doze kwa ma street na nini. Kajamia, so huyu mse ana deserve kukapitia. Na trust you me, if that person chenye hiyo move yenye alikuwa anajaribu kumake by bad luck, yani kwa uwezo yani ule mbaya wa shetani angeamua hiyo kitu imego through bro, ingeni fuck up vibaya sana bro, singekuwa hapa. But kwa sababu mimi bro, mimi nilikuwa naishi na watu fiti bro, namfanyianga kitu fiti, niko na roho safi, Mungu akanisaidia. But alikuwa
Kiasi tu.
hivi, and trust me, huyo msee nishaipatana naye nikiwa job sasa
As the cop.
yeah, now mimi ndio yule msee kusema. Shaipatana naye huko huko. Alikuwa na ngori akaleta huko nikamuona. So mimi hata sikumuoppress ama sikumfanya nini. The only thing that I did, I was just quiet, like I just assumed that I know you. Nilijifanya kama sikujui. Na kuangalia tu najifanya kama sikujui. So in real sense unajiambia we ndani ya nafsi yako, ah, mazee, by the way jamaa kuna time moja nilimfanya mbaya.
You're right.
Alafu sasa bro, this person hapa mahali yako ni mahali naweza amua bro, kama rada ni safi niamue na kukanda. Maybe niamue kama rada ni safi na mimi ni mbaya niko na roho mbaya niamue labda ikue niamue na kukanda. But kitu yenye tu nilifanya nilijiambia mahali tu wako wewe saizi anakapitia tu hapa. So mimi nikajifanya kama hata sikutambui, nikakupita tu ta.
Uko sawa tu.
But still sijasahau chenye ulinifanyia.
You're right. You're right. I guess
But remember this person alikuwa in a position ya kuamua anaweza ni mess up kabisa. Yaani if ingeenda through angeni mess up kabisa ra.
That's it.
But haikuenda through. So ndio nikakuja nikakaa nikajiambia, so huyu msee ana deserve hii kitu. Not that the only, sie peke yake, hata mwingine nishawahi jaribu kusaidia saidia. And then we just have some argument with that person, alafu akajaribu kunionyesha ile, just because you are doing this and this and this and this ndio najiona hivi na hivi, ah nini? Ah, nikajiambia kutokana tu huyu msee venye anaongea, huyu mtu ana deserve kukapitia hivi.
And one thing about your content yako bro, I looked at it. Okay, wacha nikwambie, unachiki tukianza hii studio this I wanted to help a lot of upcoming artists, creatives, wacha niseme hivyo, a lot. Wale tu ile naona tu hivi. Kwanza kuna jamaa mwingine rapper ndakuonyesha. Huyu jamaa unaweza dhani akiongea akirap, unaweza dhani he's from New York. But jamaa hajaitoka Nairobi ama hajaitoka Kenya, wacha tuseme hivyo. Ameishi ghetto maisha yake yote. You see? And then nikakuja kujaribu kuwasaidia kamini hapa nini, wakaanza kuona hii place ni ya maboys, ni Boniaz, boy base ya Nas, tunaweza fanya anything. But then they are forgetting that yo, we have to make this place sustainable. Hata the goal is not even making money, but the goal is basic things. Producer alipwe, rent ilipwe, tufanye content, yani tuko na consistency ya content. We are not chasing money for the first 2 years, at least tumeka kwa akili. But rent ya hii place ilipwe. That means hizi vitu zote lazima ziwekwe in the safe, si ati mademo na kama hapa. Wewe unajua that typical studio vibe, sio? The guys were hawako wanaelewa. Then Scar akakama hapa because wana recording podcast yao hapa. So mimi nikaanza tu kumuuliza, brother, how come watu wako hivi? Akaniambia, Nasa hujui.
Someone ako kwa bubble yake. Ni mtu tu ako kwa bubble yake, hajatoka kwa hiyo bubble. Una get? And then nikaconnect hiyo story ya bubble kwa hiyo story ya kama. Like you understand, you we mwenyewe umeona talented people wenye even possibly they're even more talented than you. It's just that wao wamelalisha. Na si ati kulalisha, it's just that I guess ni bad luck.
Wacha, si, it's not, si story na bad luck kama nini, bro.
Kama.
Mi nikiwa Coast, na pia si karma. Hiyo saa ingine acha nikwambie kitu moja. Kuna content nilishoot nikaambia watu, unaona dini? Kuna dini yenye nakwambia ukitaka kukuwa successful kwa life, kama umeona mahali huko kumefinyika, fanya hijra. Enda utafute kwengi. Na mimi wanaambia watu kitu moja, bro, sometimes tatizo si nyota. Oh, nyota sina nyota, tatizo si nyota, tatizo mazingira. That surrounding. Bro, I come
Cost.
from a place where unajua by the way watu wakinicheki hivyo wanafikirianga mimi labda mimi ni mtoto wa kibabi nini. Bro, mimi nimecome from place yenye ukitembea hivi, if you see three light skin guys wanakuja your way, it's more dangerous than uone tu msem black tu anapita.
No.
Sijui kama unapata picha yangu. Yaani ukiona nai ngozi mtu wangu wako tu kama boys watatu kwa njia hivi, unajua hapa ni ngori, hapa mtu wangu naweza tokwa kila kitu na nitachapwa mbaya.
I get. That's it.
But ukipata tu kwa mseka wa kawaida tu msem black nini anapita nini. So mimi natoka kwa mtaka hiyo.
Ni wapi uko Kisauni ama?
Bro, mimi, yeah. Yeah.
Jeez.
But sasa unajua mimi people don't know me. Watu wananionanga tu, mtu ananicheki hivi anaona, ah, kaka light skin, sijui kanini, sijui kanini. If bro that definition yenye inapeanwanga online, like if that was true, bro, mimi training ya paramilitary bro ningekimbia.
Kweli.
Trust you me bro, trust you me, mimi kwanza nianze training bro, mimi sijawahi hata training. I was only sick time moja tu, time moja juu position yenye nilikuwa nikaa kulikuwa na upepo ilikuwa inaingia direct, so ilinichapa vibaya. That was the only time I was sick, ndio time yenye sikuenda zoezi, and it was just 3 days. But yani niliregret mbona niko msick. Juu it's better ni ukue sawa ukiwa sick, yani it's worse huko. Juu bro pale hakuna mamako hata atakubembeleza ama nini.
Talk me about the training, bro. Nataka kujua. How
In simple terms bro, training is do or die. Like wewe ni unafaa tu ujikaze. Ndio mimi wanaambianga sasa kama you are ready unataka kwenda training, make sure you are physically and mentally in bold form. Physically and mentally.
Is it the same training na jeshi?
The only difference is that I think ni juu ya silaha peke yake. But if it's hardness bro, dealing with crooks is not, si mchezo. Kudeal na crooks bro si mchezo, I'm telling you. Na ukiwa umeingianga hizo ma places bro, it's not like hata utaingianga tu ukiwa umebeba silaha ama nini. Some places unaingianga ukiwa hivyo tu. Huyo msee ako capable amua anakushika na kunyonga kama huja train fit. Msee akushika kuingiza ndani ya uji wa moto.
That's it.
Sijui kama unapata point yangu. So you must be hard. You must. So mimi nakwambia bro, kama zile people don't know me. Mimi natoka hiyo ghetto bro. Sawa? Nilijikaza, nilijikaza, nilijikaza huku nao nikapiga mpaka nikamaliza. Bro, the people who train me know that. People who train me know that. And as we speak I still do, mi bado na training. So watu wenye wana train na mimi, they know me. Watu wenye nafanyanga zoezi na people know me. So kama ingekuwa ni hiyo mindset ya kale kamse bwana, unaget.
Ka light skin.
So mimi niliamua kutoka kwa hiyo circle ya ningeamua bado nimekaa huko. Maybe saizi bado ningekuwa naendelea kupiga mlango ama labda nishakuwa thegi ama labda sijui kama unapata hiyo scenario.
Ungekuwa mateja huko.
But pia sometimes unasemanga ni wewe ku avoiding peer pressure. Alafu pia ukiongele bro, Mungu anasikia msee. Trust me bro. Mungu bro anasikia. Me I used to pray nikiambia Mungu bwana, mimi nataka unitoe unipeleke place yenye sijulikani na mtu. Na nikatoka nikakuja jiji, I don't have even a single relative huko. And I made moves. Watu walinishika mkono bro ni watu wenye hatuko related nao. Sidhani kama kwa life yangu yote yenye nikimake moves, apart from my dad's and my mom's prayer, like my parents' prayers, apart from that, sidhani kama kuna mtu mwenye ananijua mimi alinishika mkono hivi akisema, oa, zi, hao ni strangers. Sikuwa na yangu.
Funny thing enough.
So to make this short, tatizo si nyota, tatizo ni mazingira.
Gone.
Toka.
Unaona kama wewe labda let's say unakaa Githu.
Mm.
Umekuwa raised Githu, umegrow Githu, hiyo life ni ya ghetto, ni ya ghetto, ni ya ghetto nini. If you want to make moves, you never know, maybe pale umerogwa, bro. Na mimi wanaambia wasi kitu moja, anayekuroga ni yule mtu anayekuona. Watu wanasemanga hapana, hizo vitu hazi exist sijui nini. Life is spiritual, bro. Mtu anaweza kuwa amekufanya mbaya, but the moment umetoka pale, mtu anayekuroga, bro, ni yule the person that can see you ndo anaweza kufanyianga hizo vitu mbaya.
Mm. Mm.
Sawa, so the moment umeondoka tu pale hivi, hauonekani, you can make moves. And that's why chunguza most of the time mtu mwenye ametokanga labda Coast akakuja kama Kanairo, ama ametoka Kenya labda akaenda kama nje, akona higher chances za kugrow kama amejificha, kwa sababu growth is not supposed to be seen. Sema applies kwa yai la kuku, kifaranga ina grow pale haionekani, mimba bro ina grow haionekani. So grow na success, success itajitokeza yenyewe, growth haifanyangi kuonekana. So we jitoe pale, wale watu wasikuone wewe ukikua. Juu let me ask you, bro, wewe tumekuona ukisoma nursery, premo, high school, labda sisi tumekapitia mtu wangu, labda tunahangaika. Alafu wewe ukuje tu mtu wangu, ukuje uanze kufanya kazi kwa ofisi sijui. Wewe ni nani? Wewe who are you? Wewe unajifikiria ni nani? You think wewe unafikiria ni nani? Sijui kama unapata hiyo picha.
I get you.
Change environment. Ukiona kama una make moves sawa. Kama make moves bro, toka.
Because hata kuchange na environment pia inakufanya ina trigger akili, new ideas and stuff.
Bas.
So you're right.
Bas.
It actually goes back to the bubble.
So mimi angalia, maybe most probably labda mimi ningebaki hata Coast, maybe singekuwa Jayden.
Mm.
Singekuwa na mindset. Ujanja hadi ya kujoin discipline force, discipline service, ya ku make moves labda online nini nini. Hizi ideas mingi mimi nilizipatanga jiji.
Mm.
Maybe Coast ingekuwa juu Coast labda hizo opportunities hakuna.
Mm.
So ukishaonanga tu kumekwama hivi bro, change mazingira. Tatizo si nyota, tatizo mazingira. So maybe you're staying in Githurai na una feel like umegrow Githu hivi hivi hivi. Do you still want your kid a grow kwa such environment? Z. So hata kama bro unajipatanga labda unaishi 45 ghetto, bro toka enda uhamie hata Wendani.
Mm.
Jikaza ama uhamie hata Sukari ama Kiunguro. Anza kureason na wale watu wa kule. Juu mkiwa pale ghetto kama nyote nyinyi wa ghetto mtu wangu, kuna ile mindset nyote mko nayo, ile reasoning nyote mko nayo. But toka enda meet people bro. Explore, jua vitu.
Mm.
Juu mimi saa hizi bro hata sikudanganya.
Uh-huh.
Bro mimi najua life ya kiwanja. Bro mimi I used to hustle hapo River Road mtu wangu, na nilikuwa natengeneza do. Na bado hiyo ujanja bado haijanitoka. Najua ni nini naweza fanya nipate pesa pale. So mimi niko na experience ya life ya ghetto, ya kiwanja bro, ya kutafuta, ya place ya kukua lonely nikiwa tu mimi
Ghetto. Mm-hmm. Discipline pia.
na discipline. Na mimi nime experience bro kunyimwa freedom pia at the same time.
Mm.
Juu I stayed in training 9 months and 2 weeks.
Mm.
So vitu mingi sana mimi nishazi experience. Nisha experience kukua popular, nisha experience kukua na pesa venye ina feel. Hata kama si mingi, but nisha experience.
Mm. What is that experience ya kuwa popular? Because bro, 200K is like umeni double now. Not only umeni double, that's like 11 times more followers than I do have. Now the first time, I'll tell you a background of me. Mimi nilikuwa napenda kukaa behind the scenes, nikiandika scripts ama nikiformulate tu content, kiambia wasee fanyeni hivi, until some of my friends wakanipush wakasema, "Nasir, hizi idea, the reason watu hawaelewi ni juu maybe it's meant to be yours." Na apparently vile nikazifanya polepole, namba zikaanza kukam. Kitu imekuwa ikini shock ni ile design, hata tukiona Dante tukidishi sana sema, "Eh, ni aje?" Anakuja ananigotea, "Eh, napenda kazi yako." In that moment I'm like, kuna ile like, dude, unaongea na mimi? Sijui kama una get. Sijui kama ulipitia hiyo phase, like, dude, unaongea na mimi? Oh, okay, sawa. And then vile akienda, you're still shocked. Hata saa zingine kuna hii awkwardness of interacting with someone mwenye anajua, "Eh, napenda kazi yako," but bado wewe kuna ile doubt like, oh, seriously?
Acha nikwambie kitu bro.
Mm.
Sorry to cut you short, but unaonanga watu wanaona. Wewe unajua wewe huoni, wewe hujioni, but people see.
Mm.
Mimi kuna place nilifika hivi unapatanga popular people, watu wenye wako na influence, wananiona, wananitambua like, ah, bro, uko aje nini nini.
Gee.
So I'm like, ah, huyu jamaa pia kona na watching nani kazi yangu. Mi kuna mtu mahali nishaifanya shughuli akakuja akanambia, like I marketed something, nilimarket shughuli fulani. Then that person came. Kufika pale akasema niliona hii mtu fulani fulani alimarket hii kitu.
Where is he? So my seniors had to call me from where I was.
Mhm.
Kwanza mara kwanza alikuwa anashinda, huyo ni nani? Unaulizia nani? "Ah, kijana fulani hapa eh." Mara all of a sudden mimi nikatokea. So unajua yule jamaa ajui kutofautisha ranks and stuff. So that guy was so excited kuniona, akakuja akanihug.
Mm.
Basi nimependa nini. So unajua mimi kuna ile respect ya seniors wako hapo, ah bro, so yeah.
Yeah, you have to.
So seniors were like, okay. So huyu ndio huyo boys eh. So my seniors wana look up upon huyu guy, wanaonanga huyu jamaa akiwa big deal, and then this big deal guy sees me as a big deal.
A bigger deal.
Yeah, like yeah, bigger deal. Wanaona, eh, so huyu anaonanga huyu jamaa akiwa then it means huyu jamaa kuna kitu ako nayo.
Bana.
So msee alitoka na mimi tu nje akanambia kitu moja, akanambia kama mimi bro nakaa nimekuja hapa hivi, it means you're doing something very good.
Mhm. Mm.
Siko unapata, it means you're doing something very good. So wewe do you never know who is watching.
Mm.
The only problem yenye msee akikuwa popular anaanzanga kukuwa tempted nao ni ati ukishakuwa popular unataka kuanza ku upgrade lifestyle, sijui nini sijui nini. Bro, unaonanga maisha inatakanga strategy. The moment you'll start forcing things, utawekwa ile ina position ya unataka kudrive Subaru, tunarudi pale, unataka kudrive Subaru bro, you want this and this, you want this and this bro, do this, do this and this.
Mm.
And trust me, watu wa aina hiyo ni ngumu sana kulast.
Mm. Mm.
But unaonanga mtu mwenye anaji pole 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 pole. Kuna time inafika bro, anakita mizizi to a point whereby inabidi wewe kumshake ni ngumu. Ni yule msee mwenye I don't expect you to call me, to interview me, to pass a message to people, but I can just use my phone niseme kitu na watu watanisikiza.
Mm. Story imeisha. You're right.
Siko unanipata? So kuna hao. Ni huyo mtu amejibuild pole pole.
Mm.
But sasa kuna wengine wamekuja tayari mtu tata tata ameshaonekana pale nini na nini. Chunguza huyo mtu atakupigianga miezi 3 alafu utasikianga I'm depressed. They don't even know the true definition of depression. Ashaanza kuambia, oh, mimi niko depressed. Ah, unashindwa sasa bro. It's because alikuja head on with high expectations.
Mm.
So mimi bro, mimi nilikuja nikasoma picha fresh nini. Mimi sijakuelezea story yangu sana in details, but mimi bro after kutoka kwa life ya kuishi kwa kichinjio, I rented my own place. Nikaanza small. Venye nilirent place yangu na nini, COVID came through. Bro, I got depressed for 8 good months. I used to, mimi nilikuwa nakaa kwa bed yangu. Hata nilikuwa silali kwa bed, nachukua mattress naeka chini. Nakaa hivi bro, mwangaza hadi mwangaza. Ushaiona hiyo? Unakaa hivi macho, mwangaza hadi mwangaza. I was in that situation for 8 good months. So mi nikafunguka tu akili yangu, nikakuja nikarealize if you want to be successful kwa hii industry na uko mji wenye si wa kwenu na nini, look for job security. I did that. Nikaomba tu Mungu, nikaweka tu Mungu mbele. I did that. Nikaishi na watu fiti, nika create network, nikafika mpaka place yenye mimi nimefika mpaka saizi. And that's why nakwambianga kuna watu wenye nilianza nao hii journey, wenye tulikuwa nao mahali.
Mm.
Mimi nikatolewa hapo mahali mapema. Kwa hicho kioo nikatolewa mapema nisionekane tena. Wao wakakalishwa hapo muda, but saizi hawajulikani.
Mm.
Saizi tukienda tukisimama mahali hivi naonekana I'm more experienced than them. Naonekana I'm more exposed than them. Naonekana niko like mimi, we can use this. You can use Jayden bro. Ah, this one, ah bana. Jayden I think anakaa tu, watu wanampenda bwana. Huyu tukimtumia ni haraka haraka mambo kukua fit. But huyu
Lakini bro, I think umeongelea vitu mob, but I don't think umepatia your charisma enough credit.
Nai?
Unajua, yes, your charisma.
Naikaria. Oh.
Like unajua charisma inakuja na personality. Kuna venye however talented you are, like watu tu, you're a likable person. Kuna ile room tu ukiingia watu wana smile tu already even without you saying anything.
Ndio nitakwambia hivi.
Mhm.
Mimi kuna mahali nilisema life is spiritual. How you relate with people ina matter sana. Sawa sawa, venye unaishi tu na watu.
Mhm.
So kuna hiyo tu mtu akikuona hivi tu ana feel tu, ah, I want to interact myself with this guy bana.
With this guy. Mm.
Kwa sababu ya kile kitu una convey, maybe kuna mtu ananipenda labda juu ya ile content labda nafanya. Anaonanga my content, huyu jamaa anaongeanga ukweli kabisa, afichi nini, content yake si vulgar, content yake it's pure na nini.
Mhm.
So mtu ana feel I want to interact myself with this guy.
Mm.
Kuna venye pia wewe mwenyewe venye tu unajidress, venye tu unakaa. Sijui kama unapata picha yangu.
I get you. I get you.
So kuna vitu mingi to that. Kuna vitu mingi to that. How you relate with people.
Kuna mtu bro tu utamcheki tu hivi, ujiambie tu kabla hajaongea tu ujiambie zi.
You're right.
So huyo tayari alisha fail tayari from the word go, like appearance. Maybe akiongea ni mtu mwingine, but kuna mahali tu ushamtoa max. Kama ulikuwa umemwekea 100, ushampatia 70. Ushatoa hiyo 30 ya juu. So mpaka akae chini uanze kumsikiza sijui na nini. But kuna yule tu the word go umemuona tu hivi. Mimi nishawahi enda kwa audition fulani.
Ndio hiyo.
Like they needed bodybuilders, like big people, wase wakubwa na nini na nini na nini na nini. So maybe I went for that role. I'm not huge, but at least my physique looks good. So mi nikaenda na ile spirit ya hakuna kitu ati wao ni wakubwa bro, mi I came with facials bro, hakuna mtu ananiambia kitu hapo.
Kweli.
So there was a guy kananiambia tu, bro, napenda hiyo energy, napenda hiyo energy, positive energy bro, napenda hiyo spirit. Na bro, mind you, mimi niliingia hapo ndani, nilifika hivi bro, mimi nikazuiliwa kwanza, nikaambia hakuna kuingia. Bodybuilders wakapewa priority, mtu wangu, kuliingia watu wakubwa msee hapo mzee, kina Mr. KU, sijui kina Mr. Nani waliingia hapo mtu wangu, watu wakapiga vitu zao mtu wangu na mabiceps nini. Kijana akaingia mtu wangu hapo, nikatoa macho kama ambaye nimesahau change vile. Bro, client was impressed kutokana tu na venye tu aliangalia akasema, look, I need this guy. Na nikapiga shughuli bro, fiti fiti. So venye tu nilijipresent, venye tu nilikaa, tu niliappear, ile energy nilikuwa nayo, na ni hivyo,
That was it.
that was it. Alafu pia a good relationship with people. Maybe labda huyu mtu mwenye labda alikuwa anafanya hii shughuli, singekuwa na good relationship naye, ama labda mimi singekuwa na convey a good picture about myself outside, maybe ingekuwa ilishani kill. Naweza kuwa labda niliperfect kweli, but I convey a bad character outside. Then najiambia, ah, huyu Nasir huyu, aizi asa ako sawa, but hapana. You get my point?
Na hata kuna ile instinct ya spiritual ya msee inakata mtu.
Kuna bas.
Because hiyo energy, kuna energy inasema huyu jamaa ako fit, but kuna kitu inanikataza tu.
Na mimi pia sometimes nasema unaweza kuwa wewe you are a good person na waamue tu wanakukazia, wanakukataza juu labda wanataka kukukazia. Mimi wanasema kitu moja, kila linalokuepuka linakuwaga na heri na wewe. So unapatanga kitu labda inaweza kuwa imekutoka, unaanza kujijudge bro. Oh, mimi nishawahi nyimwa shughuli bro, mahali bro, nilikaziwa shughuli, nikaanza kujijudge, mazee, mbona mimi siitwi bana hii shughuli nini nini. So these people went kufanya hiyo project yenye mimi nilikaziwa, wakaenda kufanya hiyo project mahali hivi. Kufika hivi, something happened, like let me say okay, robbers wakatokea hapo hivyo. Wale robbers kufika pale, kwa hiyo movie sasa, yule steering alinyimwa nafasi, akaambiwa bwana wewe hatukutaki bwana, hapana wewe bwana uko na kiherehere sana.
Kwa hii movie. Okay.
Wakachukua yule adui wakampatia hiyo nafasi. Kuchukua yule adui wamemfikisha pale kwa scenario, robbers wakatokea kuiba hapo. So huyu Stero mtu wangu anakuanga detective. Anasumbuanga mathugs, anawasumbuanga mbaya, yeye anapendanga haki, but akakaziwa kuenda hapo. So in real sense, after ile scene ku happen pale, robbers wakakuja wakaibia hawa watu pale. Ujue this good guy alinyimwa ile nafasi kukua hapo, akajijudge pale, akaanza ku question God, mazee, mbona Mungu umenikazia sijui nini. After hiyo kitu ili happen, this guy akakuja akarealize, so God alinikazia kukua kwa ile place because alikuwa ashaona mbele ni nini inaenda ku happen pale. So hebu imagine tu robbers wametokea place, alafu wakapatana na Nasir, and they know Nasir is a cop who is very popular. Can you just imagine how mathago wangekufanyia nini wewe kama cop?
Bro, that's it. You're right. Jeez.
Sijui kama unapata picha yangu. So Nasir, wewe umekaziwa kukua kwa hiyo shughuli hapo, unaanza kujijudge, ah bana, Mungu bwana, mbona imekuwa hivi?
Napata vifiti.
Kumbe God ameona kule mbele. So it happened. Mimi nika accept reality, nikajiambia, ah, God has a reason to everything. Kila linalokuepuka liko na heri nayo. That hiyo kitu ikahappen huko, nikajiambia, what if ningeforce hao watu tu wanione, kwa sababu hao watu they'll be like, hatuwezi jua kama mse labda amejicock. So of course wangetangulia wao,
Kweli. Noma, noma.
wangetangulia wao juu they definitely know that Nasir is popular and Nasir
Akop.
is a cop. I have good relationship with people outside here. Hata nikipatanga nao maboys mananio wa Gondini, those people like me so much bro. Mi napitanga kwa street zenye colleagues hawezi pita, colleagues hawezi pita.
But mi napitanga hapo, but unapatanga mse anabambika na mimi juu ya ile content yenye nafanya, kitu na convey ile ukweli yenye mi naongea. So energy yake kwangu anafeel I am not a threat to.
You're right. To him. We, ngori bro, nakwambia hizi stories zitaendelea. However, the last pivotal point. Unajua kwani sitaki kuguza flat earth na wewe? Sitaki. Nataka kuleta wewe na majamaa wengine wawili on a live siku moja because it's very very controversial. Alafu tu niwaeke pamoja so at least we go. So for today wacha tu ni step aside juu
Unanipanga in advance, mtu wangu, naenda napiga research moto ya kusupport key points.
haina noma. Haina noma. Mimi ndakuwekea.
Nikikuja hapo wakitoa hii natoa hii.
Because hakuna flat earth ashai kuja na hiyo, but wewe na upige research. However, every time nikipiga hii story that I'm about to tell you, watu husema Nasir ulikuwa umechizi ama ulikuwa mavitu. Sawa. Kuna day Coast tumeenda na maboy, tulikuwa tumeenda nikah ya boys wetu fulani anaitwa Yusuf. So kawaida tu ya wase wanai tumeenda Coast nini. Bro, the fact that we don't have a beach here si kitu ya kuona kila siku. Tulikaa beach mpaka saa 8 usiku. Sawa? Sasa ile wasee tu wako tu kivyao, mimi niko hapa, I'm just looking at the darkness of the sea, nikiona tu hizo waves zikikuja hivi pole pole. Bro, I swear to you, I saw something like a blue smoke hivi ikihover over the sea hivi. Ni kama ina glow. Umeona hiyo bioluminescence ya nini? Ilikuwa hiyo color, bro. Mpaka leo hakuna mtu anaweza ni convince I didn't see what I did see. Unaget, niliiona bro, it was like something like haikuwa na a clear shape but it was like a moving smoke hivi. Ilikam and then within seconds ikapotea. Bali ile kuonesha bro, hey, ayu angalia angalia. Haikukuwa, it was something that I saw. Okay, fine, tulikuwa mavitu but listen, listen. Tulikuwa mavitu but the thing is there is hallucination and there is reality. Sidhani kama nishaichukua any hard drug that ishainifanya nione hizi.
Wewe una believe earth iko flat ama iko round?
Of course me I'm a globe bro. Si believe earth iko flat.
Okay.
Wacha nikwambie the reason kwanza hata si believe it's written in the Quran. Haiwezi kakuwa flat.
Quran inasemaje?
Quran kuna narrative, there is a narrative inasema that the world is shaped like an egg. An ostrich egg to be precise. Ambapo the sides iko big kuliko the top. So unacheki, it's not a perfect circle. It's like inaenda hivi, ni kama oval lakini si oval, ni sphere. Unaona, there is that one. Bado Quran inasema something, the Arabic word for taha.
Ah, ngoja kabla uendelee. You believe earth ina include let's say the atmosphere na chini, ama wewe una believe hiyo oval shape hiyo ya yai ni land iko hivi? Unajua unaweza kuwa una believe ni shape ya yai, but maybe this is the land and hapa juu there is a bubble and downwards there is land still but going downwards yenye iko shaped hivyo. Siko una understand kitu nasema?
Nakupata naamini.
Like this is the land and then there is a bubble. So that bubble kama imeshika hii land, it means ishafanya hiyo side ya juu iko Exactly.
I get you. Iko curved. No, no, no. I mean like the whole.
So the land.
Hii, I believe unachiki kwa hii circle nimechora hapa, kuna watu wanaishi hapa.
Yes.
That's what I believe.
Haya. Kwa Quran pia kuna place yenye inasema the last day, sasa day ya judgment, hii land itakuwa flat hivi.
Kwa Quran bado inasemanga Mungu amespread the earth like a bed. Like iko flat. However, ukiangalia the Arabic word, ukiangalia unachiki the good thing about our Quran, bado iko preserved. And then it's written in Arabic. So ukienda ukiangalia the context of this word, like the word taha, vile Mungu anasema where I've made the night roll over the day. Unaget? So the word taha ni ile design in a roll. And this word roll haiwezi wekwa hapo kama it's on a flat surface. Because think of it like if it's something that is rolling, just like a two carpet, tukiroll hii carpet itaroll in what designs? Itaroll hivi.
Can I ask something?
Yeah.
Kuna kurotate hivi pia.
No problem, tunaweza
Inaweza kuwa jua iko huku, moon iko huku, zinapishana hivi.
Moon iko huko.
Okay, no problem. Then how does the eclipse happen?
Ah, wait, let me ask you something. Tani kuuliza kitu kabla tuongee story ya hiyo. Do you believe kuna places zenye the land now imezungukwa na hizo ice walls?
No, I do not believe.
Okay.
I do not. I do believe kuna hiyo story. Maflat earthers nimesikia kila concept kutoka kwao.
Let it be a story for another day. Like tukikuja kama tuna argue hivi.
Matter of fact, since tumeanza, wacha tu tumalize, bro. Because hata ile story, nimeona hii story ndio iko more exciting kuliko hiyo story ya majini nilikuwa nataka kuanza.
Saizi utanishinda.
Okay, sawa. So back to hiyo story ya majini.
Saizi utanishinda.
Hiyo time nikikwambia tulikuwa tunaona this smoke. Mi nilikuwa naona hii smoke. Nikachapia best yangu, hey, cheki cheki, by the time ameangalia akasema, "I see something bluish," lakini he didn't see it when it was like imetoka hivi. So I told everyone that night, ilikuwa kama saa 8 usiku, nikamwambia, "Bro, mi nimeona hiyo kitu, bro." Nimewambia stay away from the sea. Sea iko na majini, hata tuliambiwa si poa kukaa bahari hii time. Never mind. See, the next morning tumeamkia that same same beach because hatukuwa tunakaa mbali, tulikuwa tunakaa place ilikuwa inaitwa Milele Hotel. Miale?
Yeah.
No, Milele. Si ile iko Bamburi Beach, ile ya Wakristo, missionary, I don't know. Iko hapo. So the next morning, what I used to do every morning nikiamka to the beach side, nilikuwa napenda tu kwenda kuangalia vile maji iko huko mbali. So nikaenda tu tukauliza this rasta guy, kamuuliza ni aje, there is this blue smoke like thing hovering. Kasema, "Hey, brother, mkionanga hiyo kitu mnafaa tu kutoroka tu, design nyingine hakuna." So there's a way I've always been fascinated with ghost stories za coast. Niambie uko na moja.
Niko nayo.
Bro, hakuna msee wa coast anaweza kakosa hizo mazingaombwe, something like that. Hamwezi kakosa, bro. In your whole life ukiishi coast.
But nikiwa mtoi.
Of course.
Yeah, nikiwa mtoi. So sijui kama nilikuwa ni kuimagine ama ilikuwa ni nini. But nishai doze nikafeel touch. Nishai doze nikafeel kibare.
Okay.
Yeah, so si ati nishawahi ati ona jini ama nini. But nishawahi shindana na mtu spiritually. There was someone ashawahi jaribu kukuja kujaribu kuni smuggle.
Kustrangle.
Yeah. Yeah, hiyo kuninyonga. Akijaribu mi nimedoze. So I feel like maybe ni spirit ilikuwa inashindana, ilikuwa anajaribu kusumbuana na yeye. Akalemewa, akanislap.
Jeez.
So venye alinislap, mi nikaruka. And mind you, huyo mtu tulikuwa tumekosana naye mchana. Akaniambia nitakuonesha.
Jeez.
So usiku that thing happened. Then venye mimi niliruka, wa! Nikashtuka nikawasha taa. So wasee wakaleta noma nini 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 nini. Ah, so si mimi nikakula tu ni fiti kwenda kuzima taa hivi. The same guy mwenye alikuwa anajaribu kuninaniwa and then akanislap mimi nikaruka, akakimbia, sikuona alipotelea wapi. He was the last person. Like after watu walirudi tu kudoze. After tumezima taa hivi taa, the guy came back in.
Where?
The guy came back. Like msee alirudi ndani. So tulikosana naye mchana, then usiku akajaribu kuninyonga. So mimi nikashtuka, like alishindana na mimi, I think akashindwa, akanichapa slap. Mimi kuruka wa! Yes, sijui venye alipotea.
He wasn't there.
And then sasa time tumeamua tu tunarudi sasa kudozi hivi, kuzima taa hivi. Now the guy came back inside akitembea. So that's the only, hiyo ndio picha yenye.
It's very hawezi explain though.
Yeah. Hiyo ndio picha yenye tu nilipata like ya kushindana na hizo ma spirits. And then once I think sijui kama ilikuwa ni utoto ama ni kitu niliona real, but nilishtuka nikatoka mbio. Ra!
Bro, haujaichiki msee akiposesiwa.
I felt I've,
Hii ile ya kusomea Quran.
huwa sipendi kuenda kuangalia hizo.
Bro, mi nimeona hiyo kitu.
But nimeona mtu akipandishanga hizo vitu. And then like
Kivipi? Akizisummon. Ni kama anaziita.
like ni yeye anaongea but sasa si yeye.
Oh, okay.
And even nilikuwa nimevaa nguo, he noticed something in my kwa nguo yangu yenye wewe ukiwa na macho hivi huwezi ona hiyo kitu hapo ndani. But sijui yeye alionaje, akaikata. Like sikufaa kuwa na hiyo kitu hiyo place. From that day sijawahi enda kwa place kaa hiyo. I was in a place like msee alianzanga kufanya hizo mavitu na nini.
We noma.
So nikashindwa, rada ni gani? I get. So nilikuwa nimevaa nguo tu ndefu. Nilikuwa na ka bracelet fulani kwa nanio ya kawaida tu ya Kenya. But sasa It's like kwa hiyo place sikufaa kuwa na kitu kama hiyo. So I don't know venye aliona hiyo kitu juu mimi nilikuwa nimevaa nguo yenye imenifunika hivi. Akaniita akaikata. From that day mimi nilisemanga mimi na hizo mavitu I don't want.
Bro, mimi nishaiona dem akipossessiwa. Kuna place fulani walikuwa wanafanya hizo exorcism wa kutoa majini. Like it's actually a business that goes on in Eastleigh. Ni ile tu curiosity yangu, bro, I'm telling you the amount of stupid things I've done because of my curiosity is something. Hata kuna there are some other fears niko nao just because ni ile ujinga tu nilienda kuangalia tu what was going on.
Mi still wacha nikwambie kitu moja kabla uendelee. Nasema siku nitaona mtu amesimama juu ya hewa, ako possessed alafu akasimama juu ya hewa. No, nitaamini sasa watu people si ati siamini ati kama hizi vitu ati ghost don't as they exist, sijui ni ati ghost don't exist ama nini. Na mimi zina exist. But nataka kama ni kuziona. Hata kama sitaiona hivi na macho ni kama mtu anakuwa possessed ati anapandisha hizo majini. Nataka mtu asimame juu ya hewa. Bila kitu nao nitaamini no, now this thing happens.
But wacha mi I believe it can still happen. Kuna huyu madam tulikuwa tumeenda kuchungulia akitolewa hizo majini. Bro, unasikia pupil yako ikiwa like dark. Like it was occupying mpaka these places are white. Like the whole eye was black. And the girl was little. Alikuwanga hapo around 5 feet. The msichana mmoja mdogo, si unajua ama petite wadogo. She had like ile unexplainable strength. Wanaume watatu wanamshika, how the fuck as in now. And these are men like ni at least wameingiza. You get? But ni sawa tu. In fact, let's just say udem ni extraordinary amewekewa na hiyo strength. Na maybe she has the trick of
But hata hiyo unaona jicho yote kigeuka black naweza amini pia. Naweza weka level moja na mtu kusimama juu ya hewa.
Thank you. So that's what I saw, bro. And then let's even assume hata hiyo nini it's a trick anaweza, it's a talent anaweza do.
Hakuna mtu anaweza fanya hivyo.
But let's just assume. Wacha nikwambie ile kitu sasa I was definitely ni jini. The fact that she was changing four voices a bass because ni msichana mdogo. And voice yangu na yako ni bass but iko na different inaitwaje different tonations.
Mbona watu hawawezi wakarekodi hizo vitu?
Washa record bro, enda YouTube angalia. Wamerecord. Kwanza wale wanaifanya for like wanaifanya as a hustle, wameirecord na kuna vitu zingine pia like they talk about, wameulizwa juu ya Illuminati, wameulizwa juu ya the Dajjal, the Antichrist, na wamekuja wakasema, "Hey, this is what's up, this is what's up, eh." Na hata kuna mashekh fulani they are so powerful that they can summon any jinn. Unaget? So the idea of you being possessed, ukipossessiwa leo, unajua ni kama washakutoa ubikra. Ukipossessiwa leo, that's it. It's like wameacha a void kwa soul yako, so inamaanisha anyone can come in and get out. Anyone mwenye amepossessiwa once anaweza possessiwa tena. So unaambiwa wangu ni aje, avoid places chafu chafu. Mimi nikiona even hii gari ya takataka ikinikaribia bro, always mi husema nini, bismillah kiroho ndani, ama any place tu chafu chafu.
Umewahi kuwa possessed?
Zie bro, alhamdulillah. Zie. Unaget? But that day niliona hiyo, I was like, nah fam, this is kwanza ile kitu ilinitripisha was not even the eyes. Wase wengi mpaka leo hata maboys wangu walikuwa, "Bro, umechikizwa macho." Nikasema mi hata the voices, like unaona ni kama mtu ameka autotune kwa voice box yote. Ah, alafu ni kama tu movie bro. I was like, nah, yeah, there's no science. And then me mostly I depend on factual evidence. When nipatie evidence. Kama ni we are talking about religion, no problem, let's go religion. But kama we are not putting religion in this, we talk science, we talk science. Nothing else can explain what I saw. Hata science haiwezi explain. We have to dive into religion. Even the body movements bro, hauwezi niambia those body movements were human. Madam alikuwa anajigeuza tu hivi, alafu kuna time kwanza aligeuka tu hivi akatuona hivi and then she stared at us. It's like alikuwa na stare into our soul. Tukafukuzwa, "Hey, tokeni hapo." Ni kama inatafutanga place ya kuhepa. Una get? Because iko tied down, inasoma ya Quran, it's burning up. So haitaki kuko hapo. I saw that na nikasema maisha yangu bro, I will never want to experience kitu kama hiyo again. Mpaka
At least ulienda trip mzuri sana kujionea hizo vitu.
and then unajua sasa place walikuwa wanafanya hizo vitu ilikuwanga like hapa down, sisi tunaishi on the third floor. So ever since then, like I think hiyo kitu iliniogopesha like for 3 months straight nikiishi mpaka nikahama hiyo place ndo nikaacha kufikiria because I was like, okay, Hizo majini zinajua hiyo place, so eventually zinaweza to track. And funny thing is, ni Waislamu ndo wanasomanga hizi vitu, walikuwa wanazituma. So huo sheikh tukikaa hivi chini naye anasemanga hizi majini, they will rarely possess you, rarely. Like most of the cases yeye ameona ni zimetumwa go disrupt familia nini. Kwanza ule msichana mdogo hiyo time alikuwa ametumania madhake, alikuwa anashindwa, "Eh, mbona udem anakuwa msick msick kila time?" Eh, ndo kapelekwa huko. But ever since then, kwanza hiyo story ilini happen ya coast, yani naangalia hii bahari and then I see something like a smoke. Haiwezi toka kwa kichwa yangu, haiwezi. Na mi however high I was.
How far was it from place ulikuwa umekaa?
Haya, kuna hii stuff, kuna hii ship fulani inakuanga coast pale Bamburi Beach, imedampiwa tu hapo, unajua,
Zenye ziko dumped ni mingi, eh?
lakini kuna ile moja tu, there's that one. So for some stupid reason sisi tulikuwa tumekalia hiyo ship because bahari maji ilikuwa imeenda, so sisi tulikuwa tumekalia hiyo dumped ship.
Oh,
So let's say from where I observed it, it was like something like 100 kilometers hovering over the water because it's dark, una get? So ilikuanga like naiona 100 meters hivi inaenda tu, ilikuja ika make this movement, ilienda ikafanya this movement, alafu kiasi kiasi it's like ikaanza kudisappear. And then sasa na that aspect of Islam that inasemekana that majini ziu assemble huko kwa bahari zikienda zikipatiana ripoti yao of the day. Kasema, bro, mimi coast sitaingia ama haitanipata after 8 p.m. usiku. Hata ile ati tunakula ile dinner ati hapa ndo beachside, fuck that.
Bana. Kuna reason na story unaambiwa ikifika 6 watu wanatoka kwa maji.
Na si ile story ya safety, sio?
Ni safety pia.
Okay, si kuna safety but mostly ni mazingaombwe.
You never know ni nini zina happening huko. Vitu nyingi zina happen huko.
We bro, shukran. I knew hii talk itakuwa fiti. Thanks for coming, manze.
Pamoja mzee.
Shukran, thank you. Lazima hiyo live flat earth utaingia. Enda fanya research yako.
Haina shida, utaniambia tu. Wewe utaniambia siku fulani. Mimi nikupigie research fresh, niandike notes nikuje hapa.
Inshallah, inshallah. Shukran for coming, bro.
Wazi.